Hali gani, nikukaribishe katika dakika 90 mara baada ya kukosekana kama wiki mbili tatu hivi kutokana na majukumu ya kikazi, tukianzia kule Namungo tukazunguka zunguka Iringa na Mwanza, wapi kule Shinyanga. Hatimaye nimerejea na tumerudi wenyewe kwenye kipindi chetu tunasema dakika 90, tukiwepo hapa kwa dakika zote 90, si kwa maana ya jina tu, lakini kwa maana pia ya muda. Tunakutana hapa kuanzia saa 3:30 usiku tunakwenda mpaka saa 5 majira na itikali hivi kidogo, tukijadili yale yote ambayo yametokea tangu mlivyoachana na Ahmed Ally siku ya Jumatatu mpaka tena Jumatatu ya leo. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na wenzangu hapa Tobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge, lakini pia niko na mzee wa FDL Charles Abel, rafiki yake sana na bwana mmoja anaitwa Choi wa Morogoro. Hawa ni marafiki wakubwa sana.
Mr. Choi.
Wana bishani wao hapa na pale. Jamani, mambo vipi lakini kwanza?
Poa mzee.
Za Dar es Salaam, maana nimekuwa mgeni sasa mimi.
Nzuri.
Salamu nzuri, Manchester kafa. Kwa hiyo
Si waliomba dua lakini imekubaliwa.
Walimwachia Mungu. Ile mechi walisema wao Mungu aliwasaidia kwenye mechi ya PSG.
wanaiweza.
Kwa hiyo mechi ya Arsenal wao wenyewe waachiwe wenyewe, hawataki msaada wa Mungu.
Ile ni kitu kibaya sana. Eti kwamba Arsenal lipo ndani ya uwezo wao. La PSG lile wanamshukuru Mungu kuwasaidia, la Arsenal lipo ndani ya uwezo wao. Lakini kitu kimoja mimi kilinifurahisha. Kabla mechi ile mimi nilikuwa na Charles, kuna sehemu moja tukawa tumekaa kwa Mamudi hivi tumekaa tunakunywa zetu juice nini. Charles akaniambiaje, mimi naweka akiba ya maneno. Baada ya mechi kumalizika tu ndo nitakuja nitatoa maneno. Nikamwambia Charles hivi.
Bwana Sarri vipi? Mshamfukuza au bado mko naye?
Sarri yupo. Yupo Sarri. Anaendelea kusalia katika viunga vya Cobham.
Unamuelewa?
Mimi simuelewi na ndio maana nimeacha hata kutazama mechi zenyewe za Chelsea.
Sasa unajuaje kama bado yupo?
Na ni karibishe sasa tuweze kuanza mjadala moja kwa moja ambapo tunaanza na kundi la Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba walipoteza kwa magoli 2-0 wakiwa kule Algeria kwa JS Saoura. Na kwa matokeo hayo Simba wamejikuta wanaporomoka mpaka nafasi ya 4 kati ya zile timu 4, lakini ni kundi ambalo bado mtu yoyote anaweza akakwenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu kutokana na alama alizokuwa nazo, yoyote anayoshinda, haijalishi matokeo ya mchezo mwingine itakuwaje. Simba watakuwa nyumbani na Al Ahly watakuwa nyumbani. Kuwepo nyumbani, Al Ahly kwenye michezo mitatu ya ugenini wamepata alama moja tu kule Saoura, lakini wamepoteza Dar es Salaam, wamepoteza na Kinshasa. Simba kwenye michezo mitatu ya ugenini kapoteza yote. Inaonekana michuano hii kwanza kila mtu anashinda kwake. Kwa hiyo ni dalili kwamba Al Ahly na Simba wanakwenda hatua inayofuata.
Unaweza kusema ni mchezo mmoja tu ndio ulichafua katika hiyo kauli kila mtu kushinda kwake. Mchezo ambao alikuwa AS Vita alikuwa nyumbani akicheza dhidi ya JS Saoura ambao ulimalizika kwa sare. Lakini ukiangalia Simba wana pointi 6 ambao wanashika nafasi ya 4 katika group. Lakini wao hizo pointi 6 zote walizipata nyumbani. Wamemfunga National Al Ahly goli 1-0, wamemfunga Wamemfunga Al Ahly goli 1-0, wamemfunga JSS magoli 3 mchezo wa kwanza kabisa.
Al Ahly.
Lakini the same tu wao wenyewe katika uwanja wao nyumbani wamepata ushindi, wametoa suluhu pia na dhidi ya nani Waarabu wenzao ambao wanacheza mchezo wa mwisho Al Ahly. Lakini pia Al Ahly nao unaona sare ambayo walipata ugenini wamepata ushindi pia katika uwanja wake nyumbani hawajapoteza. Kwa unaona kati ya group timu zote nne za katika hizo group, Simba pamoja na Al Ahly wana rekodi nzuri kutumia uwanja wao nyumbani. Na kwa michezo ya mwisho jinsi ilivyobakia, Simba na pointi 6, Al Ahly pamoja na AS Vita wana pointi 7-7. JS anaongoza kwa pointi zake 8 akiwa kileleni. Michezo ya mwisho ndio itaamua. Na mimi naweza kusema naungana sasa na kauli yako kwa scenario hiyo. Timu ambazo zinacheza nyumbani zina sifa au zina uwezo mzuri, kwa sababu nikigawa kwa asilimia naweza kusema mpaka sasa hivi katika asilimia 100 kwa mchezo wa nyumbani Simba wana asilimia 80. Vile vile kwa Al Ahly pia katika michezo ya nyumbani wana asilimia 80. Michezo yao ya mwisho wanacheza nyumbani, na timu ambayo itapata ushindi wa aina yoyote kwenye mchezo wa nyumbani ndio timu ambayo inaweza kufuzu. Haitakuwa michezo rahisi, wale Waarabu kwa Waarabu wenyewe wanamalizana, Simba huku wanamalizana na Afrika, Waswahili kwa Waswahili wenzao wanamalizana. Kwa hiyo naweza kusema naipa nafasi Simba kutokana na michezo yao ya nyumbani jinsi walivyocheza yote miwili, kwa sababu kuifunga Al Ahly sio kitu kidogo. Pascal, tunaijua Al Ahly ni klabu ambayo kubwa Afrika, inashindana kwa mataji na Real Madrid. Sasa same tu kule Al Ahly wanacheza na timu JSS, sio timu ndogo ambayo imeanzishwa mwaka 2008, imekuja vizuri, imekuwa na achievement nzuri katika mashindano haya, ina bajeti kubwa katika mashindano haya. Wanakutana katika mechi ya mwisho pale Borg Al Arab, hautakuwa mchezo rahisi, lakini rekodi zao Al Ahly wamekuwa na matokeo mazuri nyumbani.
The same to Simba wamekuwa na matokeo mazuri nyumbani. Kwa hiyo naweza kusema hizi Simba ambao wako nafasi ya mwisho na hapa nafasi, na Al Ahly pia ambao wana pointi zao 7 na hapa nafasi.
Al Ahly lugha kidogo anatumia kule Misri, maana yake ni taifa. Kuna national ni taifa. Kwa ukiita national umemaliza. Ukiita Al Ahly umemaliza. Ukiita national Al Ahly unakuwa umesema taifa taifa. Sasa inabidi kidogo tu bana Mkude, Okwi na Juko kuna uwezekano hasa Okwi na Juko kuna uwezekano akakosa.
Na Kabombe
Mkude anakosa, hiyo ni rasmi kutokana na kadi. Na namna ambavyo uliwaona wa AS Vita ile pressing yao, namna wanavyoshambulia, alafu wakikosekana watu Mkude, Okwi kwa sababu anakana mpira, lakini Mkude na Juko ni watu wa kuzuia na wana uwezekano wa kukosa hawa wawili Okwi na Juko. Mkude ndo huyo kwa sababu ya kadi hachezi. Unaona kweli mechi Simba wanaweza kupata ushindi pamoja na kwamba wanafanya vizuri nyumbani?
Mimi bado nasimama na Simba kwa sababu ukitazama hata issue ya Juko kuto kucheza against Saoura au kusafiri na timu, alikuwa na kadi za njano.
Okay.
Sio kama alikuwa na injury ama ni kitu gani. Kwa hiyo Simba anapokuja katika mchezo hapa tarehe 16, Juko anakuwa ni sehemu ya kikosi kwa sababu alikuwa anatumikia tu adhabu ya hiyo kadi. Unapomkosa mtu kama Okwi, sijasikia taarifa ya Sinigembe kuelekea katika mchezo huu kwa sababu taarifa ambayo Simba aliitoa ni mara kwanza ni kumkosa Okwi kwenye mchezo ule dhidi ya Saoura. Lakini kwenye mchezo wa Jumamosi mpaka sasa hivi sijamsikia Sinigembe akizungumza kwamba hali ya Okwi inaendaje.
Daktari wa Simba Sinigembe.
Ya Sinigembe.
Yes.
Hajazungumzia kwamba hali ya Okwi inaendaje. Kwa hiyo mpaka kutoka leo mpaka Jumamosi kuna siku nyingi hapa katikati. Okwi anaweza kuwa sehemu ya kikosi na naona pia kunaweza ukawa na urejeo wa Erasto Nyoni. Lakini hofu yangu ni moja kwamba ana match fitness na aina ya mechi anaenda kucheza labda kama akipangwa ni mechi ngumu kwa upande wake. Lakini so far kwangu mimi Tobi aliwapa Simba asilimia 80 ya ushindi pamoja na Al Ahly. Lakini kwangu mimi Al Ahly napa 100 na Simba 100 kwa sababu wameshaonyesha katika michezo miwili waliocheza nyumbani walipata ushindi katika michezo yote miwili miwili.
Labda kwa kuongezea, unajua kuna kitu amekisema Tobi kwamba rekodi ya Afrika ugenini kila mtu ashinde mechi zake. Yaani mashindano haya ni miongoni mwa mashindano ambayo inaonekana ni vigumu kwa timu kupata matokeo ugenini. Na ukiangalia matokeo ya mechi ambazo zimeshapita, sio tu ya kundi hili D, hata makundi mengine ni takriban ni timu mbili tu ambazo zimefanikiwa kupata ushindi ugenini, ambayo ni CS Constantine ya Algeria pamoja na Club Africain. Na Club Africain ni timu ambayo ilikwenda kuvunja rekodi ya CS Constantine juzi, imepata ushindi wa bao 1 pale Algeria. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani mashindano mwaka huu timu zinavyokuwa na zinavyokuja kivingine pindi zinavyokwenda nyumbani, zinavyocheza nyumbani. Sasa sijui ni aina gani ya maandalizi ambayo zinakuwa nayo kwamba zinapokuwa nyumbani zinapata matokeo, lakini zikienda ugenini zinakuwa hazipo vizuri, kwa sababu tunaona timu kama AS Vita, ukiangalia rekodi yao katika mechi 10 za mashindano ya ligi ya klabu ya Afrika, yani mashindano ya klabu ambayo yanasimamiwa na CAF, mechi walizocheza ugenini wamepata ushindi katika mechi moja ambao walicheza na timu kutoka Kongo, walicheza na timu kutoka Kongo walishinda mabao 5, lakini wametoka sare mara 4 na 5 wamefungwa. Na miongoni mwa sare ambazo watu wengi ziliwashangaza ni sare ambayo walitoka ugenini na timu ya Bantu kutoka Lesotho, timu ambayo tunaamini ni nchi ambayo katika ngazi ya ushindani wa klabu iko chini sana.
Yes.
Lakini wana Simba anaingia pia akiwa na hali nzuri kisaikolojia kutokana na rekodi yake ya matokeo pindi anapocheza nyumbani. Watu wengi wanaitazama Simba kwa mechi ambazo zimepita mbili dhidi ya National Al Ahly pamoja na Saoura, lakini rekodi ya mechi 10 ambazo Simba amecheza nyumbani amepoteza mechi moja ambayo ilikuwa ni mwaka 2013 Recreativo de Libolo ya Angola, na ametoka sare moja na Al Masry 2-2 na ameshinda michezo 8. Na ni mechi moja tu ambayo Simba hakufunga bao, hiyo hiyo ambayo amecheza na Recreativo ya Angola. Kwa hiyo unajaribu kuona bado ni mpaka sasa hivi ni kama nilivyosema mwanzoni. Yaani nashindwa kuelewa Simba ambayo ugenini inaonekana ni nyepesi, lakini inapokuja nyumbani inakuwa ni vingine. Sasa pengine kuna haja ya mpira wa Afrika sasa kujitazama.
Lakini kwa kuongezea Chazi samani, na sio Simba peke yake. Ni kama Al Ahly. Mechi ya kwanza Al Ahly ameenda ugenini kwa Saoura, sare ya 1-1, tena yeye ndo kachomoa.
Mechi ya pili amekuja hapa na Simba kapoteza goli moja. Mechi ya tatu Al Ahly ameenda juzi tumeona kwa Wakongo amepoteza. Kwa hiyo unaona hata Al Ahly wenyewe katika hizi mechi tatu walizotoka waliambulia pointi moja.
Lakini
kila mtu ashinde kwake sasa.
Lakini kidogo ni unajua tuna Simba inapokuwa ugenini, unajua hiki ni kitu ambacho bado kama klabu inatakiwa jitazame kama timu, kwa sababu tumezungumzia Al Ahly kupoteza, lakini angalia mchezo kati ya Ahly na Simba uwanja wa Taifa, ni mechi ambayo unaona watu wanapishana muda wote, na ni bao lilikuja lile moja, lakini unaona kwamba watu muda wote walikaa roho juu, yani kwamba huamini kwamba unashinda.
Charles, ni kwamba tofauti ya Simba na Al Ahly kupoteza ugenini, Simba anapoteza magoli mengi.
Yani anapoteza na anazidiwa.
Wote wanapoteza Lakini anafungwa goli nyingi na mchezo anazidiwa.
na anazidiwa.
Kwa sababu unaona Al Ahly hajapata matokeo ugenini, lakini ukiangalia utofauti wa mabao ya kufunga na kufunga kwake yeye ana positive, kwa maana afungwi idadi kubwa ya mabao. Amefungwa goli moja Kongo, amefungwa goli moja Algeria, amefungwa goli moja Dar es Salaam. Lakini mwenyewe amefunga magoli mangapi? Amefunga magoli 7. Kwa hiyo ina maana ana positive 4 katika ana chanya 4. Lakini ukiangalia Simba ambaye anashinda nyumbani ana mabao 4, amepoteza kwa mabao, amefunga mabao 12 ugenini. Kwa hiyo unajaribu kuona utofauti kwamba pamoja na kwamba inawezekana ni vigumu kucheza ugenini, lakini kuna timu zinapambana, yani mpaka mpira unaisha, mwenyeji anakuwa yupo katika wakati mzuri.
Kwa kulimalizia hili kwa nusu dakika, Toby, umeona mchezo uliopita wa Simba alipocheza kule ugenini.
Ndio.
Na wanakutana hapa na timu yenye kasi kwa maana AS Vita.
Ndio.
Neno lako kwao, hasa kwa wachezaji.
Neno langu kwanza Kitu cha kwanza ambacho nimekiona Simba katika mchezo ule alijitahidi makosa hayo ya kutokukaba mpaka mwisho.
au kwa kocha mfumo.
Unaweza kuangalia kulitokea na makosa mengi. Kwanza busara za mwamuzi yule Mkongo alichezesha mchezo ule. Naweza nikasema kama angekuwa mwamuzi wa daraja la kawaida au waamuzi wetu ambao tumezoea kuwaona hapa kwetu, sidhani kama Simba angetoka kwa idadi ndogo kama ile magoli mawili, kitu cha kwanza. Lakini pia makosa ambayo Simba wamefanya kama wao ambao katika michezo yao miwili ambayo walipoteza kwa magoli 5 ya kutokukaba mpaka mwisho. Katika mchezo ule nafikiri kidogo waliimprove ingawa waliyafanya. Lakini pia kitu kingine ambacho nikiona Simba walishindwa kutengeneza nafasi kiujumla. Nafasi zilikuwa chache sana. Kama nafasi ya wazi kwangu pekee ambayo naweza kusema ni ile ya Kagere ambayo aliwekewa mpira mrefu hivi akataka apishane nao goalkeeper akakosea mpira akatoka nje. Lakini sikuona tena nafasi nyingine ambayo ilitengenezwa zaidi ya pale. Sasa narudi katika ardhi yake ya nyumbani. Kitu cha kwanza, nafasi wanazotengeneza ziwe nyingi. Licha ya kutengeneza nafasi waweze kuzitumia. Lakini pia tatizo la kukaba kiujumla, sio defense, sio eneo la ulinzi wala sio viungo wala sio eneo la washambuliaji. Timu nzima kila mtu ana jukumu la kukaba. Ukizungumzia timu kama AS Vita ni timu ya wachezaji ambao ina kaliba wachezaji wa daraja la juu na pia washaonja radha kucheza hatua kubwa ya michuano kama hii. Msimu uliopita wamecheza finali, kunaweza kusema wanafahamu umuhimu na ubora wa michuano hii.
Asante Tobias Sebastian, tulikuwa tukichambua chambua kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika hususan kwa timu ambayo inawakilisha Tanzania kwa maana ya Simba. Ukiniuliza mimi la kuongea chochote nitasema mchezaji wa Simba asirudishe sana mipira nyuma kama hakuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ni moja ya weakness ambayo mimi niliona. Kama hakuna sababu, so usirudishe, lakini kama hakuna sababu ile back pass kidogo inagharimu mambo, mioyo ya watu inadundia nje ya mashati. Kwa wajitahidi katika hilo. Tukiondoka hapo, timu ya taifa ya Tanzania kikosi chake kimetajwa cha wachezaji kadhaa, lazima watapunguzwa kwa sababu ni wengi na wachezaji wengi wametajwa, wako ambao wanatajwa na mashabiki kwamba walitakiwa kuwemo, lakini timu ya taifa haiwezi kuchukua wachezaji wote wa Tanzania, hilo haliwezekani. Lakini inapokosekana baadhi ya watu wanazungumzwa zungumzwa sana, basi inabidi kwa sisi wanahabari kidogo tulichambue chambue ili likoje. Mkeyenge, kikosi umekiona.
Yeah.
Watu wana matatizo na sehemu tatu. Kwa ambao mimi nimewasikia na ambao wengine wameanza kuniuliza, maana kuna imani ya watu wanaona mimi nikiwajibu ndio sawa kutokana na namna wanavyotujua. Wanasema upande wa kushoto akiumia Gadiel au akiflop hakuna mbadala sahihi kwa kikosi kilichotajwa.
Ndio.
Wanasema na upande wa kulia kesi akiflop au akiumia hakuna namba mbili sahihi wa timu ya taifa kweli kuweza kukaba. Lakini pia wanasema kwenye eneo la kiungo kwa maana ya namba 8 ambaye atachukua mpira wa kina Imidi, kina Mkude, kina Faisal, wampe yeye aamue aidha apige au awape washambuliaji, huyo mtu anasema hayupo. Wewe umeliona hilo?
Mimi niko 50-50. Na hao ni mashabiki ambao timu ya taifa haiwezi kuitwa ikawaridhisha Watanzania wote wote, tukasema mlengo wetu ni huo mmoja, kwamba hamna mtu akatokeza akaacha ukosoa. Amunike kwanza tujue mahitaji ya mechi. Tunaenda kucheza mechi ya namna gani? Mechi ya Uganda ni do or die.
Yaani ni mechi ya Uganda na Tanzania dhidi ya Uganda ni kama mechi ya Simba tunataka kuzungumza na Vita. Ni mechi ambayo hakuna kingine unachokitaka wewe
Must win game.
Win-win situation.
zaidi ya ushindi. Ukizungumzia kwenye eneo la ulinzi wa kulia, tumeona ameitwa Kesi, ameitwa na fullback mmoja wa mbao
Vincent
Vincent
Vincent Filipo ambao tunasema labda kama akiumia, ikitokea ameumia Kesi, tunaweza tukamwamini huyu bwa mdogo, lakini papo hapo ndani ya kikosi tuna mtu kama Himid Mao.
Mayombya
Himid Mao anacheza kuanzia namba 6 kurudi chini, anacheza quarterback sio goalkeeper tu. Ndo moja ya sifa ya Himid Mao, ukiachana kucheza eneo la defense midfielder ama winga ama anafia ndani, Himid ana sifa hizo za kucheza either kulia, kushoto ama ndani. Tukisema upande wa kushoto ambao kaitwa Gadieli, kuna Alimtoni yuko pale. Mimi sioni shida ya Alimtoni, lakini shida yangu mimi ni moja. Ndani ya kikosi cha Lipuli Alimtoni anatumia kama center back ambaye kuna wakati anacheza na Novatus Lufunga ama yule Owino yule center back ya zamani wa Simba.
Naam. Owino wakati mwingine.
Na kule kushoto kuna yule beki alikuwa Simba, beki kushoto
Ngalema.
Ndio. Paulo Ngalema ndio.
Ngalema Ponga Lema, na ambaye nilikuwa Iringa kwa mechi ya Simba na Lipuli alipata kadi nyekundu upande ule wa kushoto. Sasa inashangaza kidogo wakati mwalimu ameacha kumjumuisha Shabalala ambaye kwanza ana joto la kucheza michuano mikubwa sasa hivi. Tunaiona Simba ipo ndani ya michuano ya Afrika na Shabalala ni miongoni mwa wachezaji ambaye yupo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi namuona Shabalala kama ni mtu ambaye yuko tayari zaidi kucheza, lakini mwisho wa siku tunamwachia ndo mwalimu ambaye tumemwamini atupeleke ambapo sisi tunataka kwenda.
Na siku zote wanasema timu ya taifa ikishinda ni ya Watanzania, ikifungwa ya kocha.
Ni ya mwalimu.
Chazi, wewe kikosi umekisikia na wachezaji karibu wote unawajua, maana mgeni hapo ni Mayombya tu, lakini wengine walishaitwa na kuondoka na
Metacha goalkeeper,
Na Metacha
Metacha.
yes, Metacha Mnata.
Metacha sikuweka mgeni sababu nilianza nayo timu ya vijana kwa timu ya taifa.
Na amepitia kote, renki zote amepita yani.
Naam.
Kwanza mimi kuna kitu kimoja ambacho nakiamini. Yaani Watanzania deni kubwa ambalo wanamdai Amunike ni moja, na ni kwenda AFCON. Hilo ni deni ambalo Amunike anadaiwa na Watanzania.
Naam.
Kwa hiyo kwanza kikubwa sisi tumdai Amunike matokeo kwenye mchezo dhidi ya Uganda, hiyo ya kwanza. Tusimpe pressure kubwa ya kumdai vitu ambavyo hatuvihitaji. Kwa sababu kuna wachezaji ni kweli wanaonekana wanafanya vizuri kwenye ligi kwa macho yetu, lakini mwisho wa siku wanaweza wakaitwa na tukakosa kile ambacho tukipata, bado Amunike tutamhukumu kwa ile ile. Kwa hiyo kimsingi mimi nilivyokitazama kikosi nilichokigundua ni kwamba mwalimu ameangalia aina ya wapinzani ambao anakwenda kukutana nao, pamoja na kwamba Uganda wao wamequalify moja kwa wameshafuzu AFCON, lakini bado ni timu tishio kwetu. Ukiangalia daraja la wachezaji wa Uganda na wachezaji wetu wametuzidi, yani kiuhalisia. Mchezaji pekee ambaye mimi naamini anaweza akapata nafasi katika kikosi cha Uganda ni wawili, Mbwana Samatta na Simon Msuva. Yaani hao kwa mtazamo wangu ndo naamini wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Uganda ukikiweka. Kwa hiyo sasa unakutana mpinzani wa aina hii ambaye hana cha kupoteza, anaweza akaja kwa ajili ya kuvuruga tu kwamba bwana sisi tumeshafuzu, tuingie uwanjani tuendeleze rekodi yetu ya kupata ushindi.
hatuna cha kupoteza.
Kwa hiyo mwalimu amewatazama Uganda. Nguvu kubwa Uganda katikati wako vizuri. Yani wako vizuri.
Wako vizuri.
Na ni timu ambayo pamoja kwamba tunahitaji kupata matokeo. Abdul amezungumzia kwamba tunahitaji ushindi. Lakini ushindi huwezi ukaupata kama utakuwa na nidhamu ya mbinu. Inawezekana tukatumia tukawa na kiungo mchezeshaji.
Chazi, kwenye mbinu hapo hapo kwenye kiungo mchezeshaji ndio swali langu lilikuwa linafuata. Watu wengi wanasema alitakiwa kuwa na mchezeshaji kama sio Dilunga basi Sure Boy. Nikaa napitia pitia rekodi za Sure Boy kwenye michezo mitano iliyopita, ana assist 3 na magoli 2. Hiyo bado inaonekana haijamridhisha mwalimu. Shida ni nini? Au wewe unaona kuna mtu pale wa kugawa mipira? Ndio Chazi.
Ndio maana nikasema kwa mtazamo wangu, unajua mwalimu anaangalia aina ya wachezaji ambao wanafiti kwenye mbinu zake. Ukimwangalia Sure Boy, aina ya mpira ambao pengine mwalimu anakwenda kukabiliana na Uganda. Uganda ni moja ya vitu ambavyo vinawasumbua wachezaji wa Uganda, hasa wa pembeni ni wanakutana na washambuliaji wenye kasi. Na hata ukiangalia katika mchezo wa kwanza ambao tulitoka sare, mashambulizi mengi ambayo Stars waliyafanya ni mashambulizi ya kukimbia, yanapigwa mipira mirefu. Kwa hiyo aina ya mchezo wa Sure Boy kama unafuatilia vizuri, si mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi umbali mrefu. Nadhani yani si mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi umbali mrefu. Kwa hiyo kwa aina ya staili ambayo mwalimu pengine, kwa sababu una Msuva, una Samatta, una Thomas Ulimwengu, wachezaji ambao wana work rate, wachezaji ambao muda mwingi wanaweza wakakimbia. Ni lazima uwe na aina mchezaji ambaye atawapa huduma Sahihi. Na kwangu mimi nadhani mtu kama Faisal Salum Feitoto anaweza akafanya vizuri hiyo huduma ya
Akisogezwa mbele. Anaonekana Faisal anacheza eneo la kiungo
Na kwa kuongezea Pasco,
Ndio.
chini, lakini pia Mkude anacheza chini, Himidi anacheza chini.
Ndio.
Wewe hailikupi wasiwasi kwamba lazima kulikuwa kuna mtu wa kujumuishwa hapo?
Kwanza, kitu cha kwanza naungana na Charles, kitu ambacho tunakisema kila mwalimu ana falsafa zake. Mwalimu yoyote anapofika kwenye timu, mwanzoni kabisa anakuja ameita kikosi chake kwa mara ya kwanza. Tulimuona alimuita mtu kama Mwantika, tukajiuliza Mwantika hachezi, inakuwaje anaitwa kwenye kikosi? Na sio kuitwa tu, alianza kwenye kikosi ambacho kimecheza na timu ya taifa ya Uganda katika mchezo wa kwanza. Unaona kwamba mwalimu kuna wachezaji ambao anawaamini, kuna kitu anaofa. Kwa hiyo naamini hata wachezaji ambao amewaita, sisi huenda labda tunamchukulia kama Mudathiri, tunamuona kiungo mkabaji Jonas Mkude pamoja na Himid Mao, tunaona wote kama viungo mkabaji.
Faisal.
Lakini pia kwa jicho lingine Faisal Salum naweza kusema ni mmoja ya wachezaji ambaye pia anaweza akacheza kama namba 8. Cha kwanza ana uwezo wa kupiga pass, ana uwezo wa kupiga pass ndefu, na sisi tuna wachezaji ambao wanakimbia kwenye flanks wana uwezo huo. Mtu kama Tomasi tunamfahamu, Msuva tunamfahamu, ana uwezo huo. Kwa uwezo wa Faisal Salum kuweza kupiga pasi ndefu, na imani mwalimu au na imani wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo la pembeni wanaweza kitu hicho.
Kichuya.
Lakini kwa uhalisia kwa hao viungo ambao walioitwa, nafikiri ndio njia pekee mwalimu ambao anataka kuitumia. Sifa, kitu cha kwanza ambacho anakitaka ni kiungo ambaye mwenye uwezo wa kupiga mipira mirefu. Na ukiangalia, kwa sababu ukiweza kuangalia Himidi, kitu cha kwanza ambacho sifa yake ya kwanza ni kuwa fit. Ndio sifa yake ya kwanza. Ukimwangalia mtu kama Jonas Mkude sio mzuri katika pass, mara nyingi wanapiga siku ya pass, lakini ana character fulani kwenye marking. Kuwepo na mtu kama Faisal, na tumemuona katika mchezo wa mwisho ambao alicheza hapa timu ya taifa, alionyesha alikuwa na uwezo wa kupiga pass, na nafikiri ndio silaha ambayo yeye anaweza kuitegemea kwenda kutumia katika mchezo huo. Nafasi sio ya Sure Boy ukisema labda nafasi ya Dilunga. Dilunga aliitwa kwenye timu ya taifa kipindi fulani hakupata nafasi ya kucheza, huenda hata Sure Boy angemuita asingepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi nasema kwa sasa hivi tuungane na mwalimu, mahitaji yake ambayo alikuwa anataka kwenye kikosi, na imani ya wachezaji ambao amewaita, amewaassess na amewafuatilia vya kutosha, ndio maana akawaita na watakuja kumpa kile ambacho tunakitaka. Ila sasa ikija ikitokea tumeshindwa kupata matokeo ya kufuzu kwenda AFCON kwa mchezo huo dhidi ya Uganda, tukishindwa kupata matokeo, ndio tunaweza kumdai sasa mwalimu kutokana na ile performance tulionao uwanjani.
Kwamba kuna watu kadha wa kadha.
Yes.
Naam, hiyo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa. Kuna wengi wanazungumzwa, na moja kati ya watu ambao wamezungumzwa alikuwa ni Salim Aiyee, kwamba kwa sababu yeye ndo top scorer wa ligi mpaka sasa, angeitwa basi atakupata uzoefu na nini. Kama Maximo alivyokuwa anafanya, anaita akina Tegete wanakaa nje, lakini wanajifunza kutoka kwa kaka zao akina Gaudens Mwaikimba kipindi kile, na baadaye kuja kuwa tegemezi. Lakini hiyo ni maoni yao tu. Yeye mwenyewe anasemaje? Kabla si hatujajadili, yeye mwenyewe anasemaje Salim Aiyee?
Moja kati ya mechi bora kabisa imemalizika hapa katika uwanja wa Mwadui Complex, na Mwadui wakiibuka na ushindi mnono wa magoli 3-1, na kwa mara ya kwanza tangu ligi msimu huu umeanza, Mwadui wanasogea hadi katika nafasi za timu 10 bora kwenye msimamo wa ligi kuu. Niko na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na nahodha wa timu ya Mbeya City Mohamed Samata, atuambie nini shida. Samata, mmetoka kufungwa na Biashara goli 2-1, mmefungwa 3-1 na Mwadui. Nini shida ya Mbeya City?
Nafikiri kupoteza mchezo kunabaki kuwa pale pale kwamba ni moja wapo ya matokeo. Nafikiri hakuna shida yoyote, sijaona shida ya namna hiyo zaidi ya kwamba makosa ukifanya wapinzani wanatumia, ni hilo tu, ndio mchezo wa soka ulivyo, kwamba goli linaingia kutokana na kosa fulani ambalo walimu nafikiri wenyewe wanayajua.
Wanaposema hakuna shida na mmekuwa hamna matokeo mazuri. Anyway, tuzungumzie mchezo wa leo. Tatizo lilikuwa wapi mkaruhusu magoli 3?
Nafikiri concentration tu kidogo labda ilikuwa haikuwa nzuri kwa muda fulani, kwa sababu ukiangalia magoli tumeruhusu kuna muda ambao ni kama dakika 10 15 ndani yake tumeruhusu goli 2. Kwa hiyo nafikiri concentration tu kidogo ilikuwa imepotea baadhi ya dakika hizo, ndio maana tukaruhusu magoli hayo.
Asante sana. Huyo ni Mohamed Samata, nahodha wa Mbeya City. Niko na Salim Aiyee, mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa akiwa na magoli 15. Bwana, hongera.
Asante.
Unajisikiaje kuwa unaongoza wafungaji ukiwa na magoli 15?
Najisikia vizuri.
Na hii nafasi nilikuwa naitaka tangu muda sana ya ufungaji, sema injury zipo karibu na mimi, sasa hivi injury zimekaa mbali na mimi, naonyesha ubora wangu. Yeah.
Wakati ligi inaanza msimu huu ulifikiria siku moja utafikisha idadi hii ya magoli?
Nilifikiria hivyo. Tangu ndio maana nakwambia tangu nyuma nifikiria hivyo. Na nilikuwa na nia hiyo. Injury ndio kopo zinarudisha nyuma na sasa hivi zimenikalia mbali. Nadhani malengo yangu yanaenda kule nilikokuwa nataka.
Sawa, una magoli 15 Salim Aye, lakini hujajumuishwa ama hujaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Uganda. Hii inatoa maana gani kwako? Mwalimu amekuonea ama inakupa changamoto wewe uendelee kufanya vizuri ili umshawishi mwalimu?
Mimi naangalia timu yangu mimi. Wao timu ya taifa ina wachaguzi wake wanaochagua timu. Na mimi hapa kazi yangu ni kucheza mpira. Na mimi ni striker, kazi yangu ni ufungaji. Kwa hiyo mimi ni kufunga, siangalii kama wameniita hawajaniita. Wachezaji wa Tanzania tupo wengi sana. Kama wameitwa wenzangu mimi sijapata bahati. Itakuja, mimi ni kuendelea kufanya kazi yangu ya usteka, ya kufunga kama hivi, na Mungu anasaidia nafunga.
Asante sana. Magoli yako mengi ambayo umefunga ni duru ya pili hii, kwa maana baada ya dirisha dogo la usajili kufanyika na ni baada ya kuja kwa Dita Nchimbi, pasi nyingi amekuwa akikupa yeye. Umeshawahi kumshukuru?
Mara nyingi sana.
Huwa unamwambia nini?
Sana wa karibu. Nadhani namwambiaga bila yeye, nadhani mimi nisingefika hapa.
Ndio.
Nikopo na Chale, labda Chale kopo ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi, labda bado ile nani confidence nzuri bado. Ila Aditi amekuja anajua nikishinda mimi ameshinda yeye, kama hivi yeye.
Malengo yako sasa msimu huu kufikisha walau magoli mangapi?
Naam, ni kijana huyo Salim Aye akizungumza, anasema yeye kazi yake bana ni kufunga, akiitwa hajaitwa yeye anaona sawa tu, kwa sababu bahati yake ikifika sawa.
Mimi kwanza kitu cha kwanza ambacho nafikiria hawa wachezaji wetu ambao wanacheza daraja la juu kwenye ligi ya kwetu kama Premier League wapate unaweza kusema labda semina au watu wa kuwashauri kuongea na vyombo vya habari. Kwa daraja ambalo alifikia yeye kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaongoza kwenye chati ya ufungaji, na kwa jinsi alivyozungumza vile unaona kama ni mtu ambaye hajakaa na watu ambao wanaweza kuzungumza vizuri kwenye vyombo vya habari.
Tu, yani
Na anachukulia kama fresh tu fresh, lakini hajui kama pale kuna watu, kuna viongozi au kupitia Azam TV wanamuona, wanamwangalia speech yake, kuna bidi akae na watu wamuelekeze. Lakini tukija kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza pale, kweli kaongea vizuri, ile ni jukumu lake ni kufunga, na kweli mshambuliaji jukumu lake la kwanza ni kufunga. Na kitu ambacho tutakitambua ni tegemea labda aongee asema kwamba sikuitwa sasa hivi kwenye timu ya taifa, hii inanipa changamoto kuweza kufunga zaidi, kama si msimu huu basi msimu ujao. Nikiendelea kufanya hivi nadhani nitapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Lakini kwa vile jinsi
au kwamba ataitwa hata kwenye chani.
Lakini amezungumza akasema kama nafasi yake itakuja.
Itakuja.
Alisema naamini nafasi
tena uzuri majeraha sasa hivi amemkalia mbali.
Alisema kama nafasi yangu naamini itakuja.
Lakini sawa, naweza nikazungumza hilo, naweza nikaungana naye Charles pamoja na Abduli, lakini kwa daraja ambalo anacheza yeye kwa sasa hivi, unacheza ligi kuu hapa kwetu ni daraja kubwa sana kwa hapa kwetu, ndio ligi kubwa sana hapa kwetu. Unapopata bahati kuzungumza kama vile kuna chombo kikubwa kama Azam TV kama vile unapoweka yani kuonesha kwamba hauna kaliba ile ya kuweza kuzungumza vizuri, haikujengea picha nzuri. Sometimes tunaona kuna mawakala wanakuja na kuna timu nje zinachukua baadhi ya wachezaji ambao wana sifa kuongea vizuri pia.
Mkeyenge mfungaji anaongoza kwenye ligi ya ndani, ana magoli 15. Asipoitwa hata katika kile kikosi cha watu wanaochujwa, wewe kwako inakupa picha gani wewe mwenyewe?
Kwangu hainipi picha nzuri, lakini kuna wachezaji wanaangushwa na position. Kwa sababu ukitazama timu yetu ya taifa kuanzia safu ya ulinzi, katikati hadi mbele, tuna idadi kubwa sana wachezaji wanaocheza nje wanaotoka safu ya ushambuliaji. Kwa sababu tazama kuna Chilunda Shabanidi, kuna Mbwana, kuna Thomas Ulimwengu, kuna Shidi Mandawa, wako 9. Na hapo labda bado umemjumuisha Unaona, kwa hiyo
bado mzao wenyewe Boko.
timu ya taifa ambao unaona anaweza kaanza
kwa position yake labda kama angekuwa kiungo ama labda angekuwa beki kidogo angetengeneza ushawishi. Kwa sababu timu ya taifa sasa hivi nadhani labda mwalimu anapata shida kuipanga kuanzia nyuma na katikati. Lakini ushambuliaji atacheza hapo Simon Msuva, atacheza hapo Mbwana Samatta, labda kidogo Chilunda ama Thomas Ulimwengu. Lakini kwenye maeneo mengine ndio mwalimu amekuwa leo atamweka Himid Mao, kesho atamwanzisha Faisali, kesho kwa Mtadumayo, yani hana uchaguzi sahihi. Kwa hiyo unakuta Salim Aye pamoja na sio Aye peke yake, pamoja na washambuliaji wengine, labda kina Dickson Ambundo, Wakina Vitalis Mayanga wanaangushwa na wingi wa wachezaji wanaocheza nje kwenye eneo lao.
Eneo la ushambuliaji.
Kwani mchezaji akicheza nje ni sifa ya kwanza kuitwa timu ya taifa?
Ina add value, inaongeza thamani.
Ni moja ya sifa, ina thamani kaka.
Yaani unajua alafu huu ni mjadala ambao tunahitaji Watanzania wafunguke.
No.
Unajua level ya ligi yetu ni tofauti na ligi za wenzetu nje. Na mchezaji mara nyingi anapocheza nje anapata facilities nyingi za kumjenga kuwa mchezaji wa daraja la juu kulinganisha na ligi yetu. Unazungumzia katika ligi yetu mchezaji ambaye hapati yani hakutani na programu nzuri za mazoezi, hapati muda wa kutosha wa kupumzika, aina ya lishe anayopata. Yani kuna vitu vingi sana. Unajua watu wengi wanaangalia muda ambao mchezaji anacheza kwamba tu kwa nini huyu kule Ulaya hapati nafasi sana ya kucheza lakini anaitwa, huyu wa nyumbani anaachwa. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi hawavitazami kwa sababu unapoangalia mchezaji wa timu ya taifa kuna vitu vingi sana. Wakati mwingine kule unamtengeneza mchezaji kuweza kucheza mechi za pressure, kitu ambacho wachezaji wetu wazawa wengi hawapati fursa kama hiyo kukutana na makocha wa daraja la juu. Mimi nitatolea mfano mmoja. Manchester United wana golikipa wao Sergio Romero apate nafasi ya kucheza Manchester United, lakini chaguo la kwanza katika timu ya taifa ya Argentina.
Argentina.
Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kocha ambaye
Training.
Safari haijaitwa lakini kwenye kikosi cha Argentina.
anamjenga mchezaji labda, lakini sijajua ni sababu gani, kwa sababu mwalimu ni mpya wa Argentina. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo watu wanaviangalia kwamba inawezekana Salim Aye labda anafunga magoli 14 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini anawafunga akina nani?
Ni kweli.
Anawafunga mabeki ambao wanampa ushindani gani?
Tukirudi nataka tuende mapumziko kidogo. Tukirudi tunataka tuangalie ni kweli wachezaji wa nje wamefuatiliwa viwango vyao, maana wameitwa wengi, lakini wengi ukifuatilia taarifa zao hata kucheza kwenye hizo timu pia shughuli. Lakini tukirejea twende tukapate mapumziko kidogo, alafu tutarejea. Naam, sasa tunarejea tena, sasa tunaingia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara TPL, lakini tukimalizia mjadala wetu ambao tulikuwa tumeuanzisha kabla ya kwenda kwenye mapumziko. Wachezaji wengi walioitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kutoka nje wanahesabika ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza ya timu zao. Wengi, si wengi sana wanaonekana kucheza, Yaya zaidi haonekani kuanza. Lakini pia taarifa ambazo nazipata kuhusu akina Faridi Musa na Shabanidi inaonekana kama hawachezi hivyo kama inavyoonekana kuliko wachezaji wa ndani. Inawezekana kucheza ndani imekuwa kama sasa nongwa kwamba kwa sababu tu uko ndani kwa hiyo hauitwi hata kama unacheza na kufunga.
Nimejaribu kuangalia mechi tatu tatu za wachezaji. Faridi Musa amecheza nafikiri kuna mechi tano au tatu za mwisho ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri amekosa mchezo mmoja tu katika zile mechi tano.
Yaani katika mechi tano ameanza katika kikosi cha kwanza katika mechi tatu, na mechi moja aliingia kutokea benchi, ni moja tu ambayo hakucheza kwa sababu ya majeraha.
Kunaona hapo ukigalaba katika asilimia unaweza ukaona takriban asilimia 70 amehusika kwenye kikosi.
Kule ambapo amepelekwa kwa mkopo daraja la pili.
Faridi Musa Tenerife,
Faridi Musa Tenerife pale Spain.
Faridi
Segunda B.
Ukija Faridi Musa ambaye ukija kwa Shabanidi Chilunda ambaye ametoka Spain ameletwa kwa mkopo kwenye klabu yake ya sasa hivi ambayo anachezea.
Chilunda sasa Shabani.
Unaona naye katika michezo ya mwisho amecheza katika kikosi hicho. Lakini pia naweza nikasema kwanza naungana na Chazi, muda wa mazoezi ambao wanafanya wachezaji wenzetu, labda mchezaji anafanya mazoezi kwenye ligi, anacheza kwenye ligi B ya Spain au ligi unaweza kusema ligi kuu ya Egypt pale, kama Shiza Kichuya ambaye naye amelalamikiwa kwenye hicho kikosi, Himid Mao. Shiza katika mechi tano za mwisho amecheza mechi tatu, katika mechi tatu amecheza mechi mbili, mechi moja nafikiri aliingia kwenye dakika za jioni kabisa. Kwa unaona wamehusika kwenye vikosi vyao na wamecheza, lakini pia session na mazoezi wanapata, muda ambao wanapata kuandaliwa kwenda kucheza mechi huenda ukawa tofauti na hapa kwetu. Naweza kusema kiasi fulani wanastahili kuwepo.
Mkenge, kwa kumalizia, timu za Ulaya unaweza usiwepo kwenye kikosi, lakini nyinyi ambao mko kama injury au mko pembeni mnakuwa mna mechi zenu na wenzenu ambao wako pembeni. Pengine hii ndio sababu wanaendelea kuwa fiti, tofauti na kwetu ukiwa injury ndo injury kabisa kabisa.
Kwanza mimi niseme Ghana nakumbuka ilienda kombe la dunia 2006. Kapteni wao alikuwa Steven Appiah, yule babu ana mcheche.
Ujerumani
Hakuwa na timu. Yaani bora hawa hata kina Shiza Kichuya ama kina Faridi ama kina Chilunda, hawa labda wanasema labda acheze, yupo ndani ya timu lakini acheze.
wana anwani address kwamba wako sehemu fulani.
Lakini Steven Appiah hakuwa na timu kabisa. Kuna wachezaji wa national team Alafu kuna wachezaji ndio kama kina Salimu Ayemba tumetoka kuwazungumza. No, sisemi hivyo kama labda kuwa criticize ama vipi.
Kwa discourage
Lakini timu ya taifa ni timu, sifa kwanza ya timu ya taifa uwe Mtanzania. Yaani hata wewe Pasco,
Hata mimi nikiupiga vizuri wa nani wahenga pale naweza nikaitwa.
nani Tobi, mimi mwenyewe Mkeyenge, hata Chazi, tuna sifa kucheza timu ya taifa. Lakini kiwango chetu. Kuona kuta kwanza kitendo cha kina Faridi hawa ndio kitu ambacho alikitoa kuzungumza Chazi kwamba aina ya mazoezi wanafanya, mazoezi yao, lishe yao, wanavyopumzika. Yaani kabisa unamuona huyu ni mchezaji kwenye level ya kule, anaweza kuwa mchezaji wa kawaida. Lakini unapomleta Ufaridi Musa ama Shiza Kichuya, anapokuja kukutana na kina Baraka Majogoro, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unakuta ni huyu, nakwambia no, tuongee ukweli. Unakuta huyu ni
Na ili Mkeyenge alitamalizika tu.
Na kwa kuongelea mfano tu tunakwenda kukutana na Uganda. Walusimbi, Hasani Waswa hawana timu. Juko alikuwa hachezi Simba. Lakini tunaangalia performance ya Juko
Lakini national team yuko first 11.
Na amesaidia timu kupeleka AFCON yuko.
kaipeleka. Kwa hiyo unajua kuna watu watazame vitu vingi pindi timu inapoitwa.
Lakini kuna Costa yes.
Leo unamuita mchezaji ambaye kocha anatangaza tunaondoka kwenda kwenye programu ya mazoezi saa 9 kamili, mchezaji mpaka saa 9:15 bado ana viatu vyake, yani bado ana habari. Kwa hiyo
Basi bila shaka kuna mengi ya kujifunza kwa wachezaji wetu ambao mnacheza ndani. Si kwa lengo baya, lengo ni katika kuhamasishana, kuelekezana na nini. Timu ni ya kwetu wote, hata walioitwa pia ni Watanzania jamani, eh? Na bila shaka na wenyewe wana kila sababu ya kuonyesha kwa nini wameitwa. Mimi niwatakie kila la heri wale ambao wameitwa kwa mara ya kwanza, kina Vincent Filipo Mayombya, bila shaka atatuonyesha jambo kama ikitokea mwalimu akamwamini kumwanzisha, anaweza akafanya kitu. Unajua kuitwa mara ya kwanza wakati mwingine kunakuwa na pressure kubwa kidogo. Kwenye mechi ambayo tumemsikia yeye, walikuwa wanacheza na timu ya Mbeya City. Mbeya City inaonekana kama hali yake si nzuri, hata nilivyokuwa kule Mbeya inaonekana mashabiki wameanza kuisusia kuingia uwanjani. Ni mwendelezo wa matokeo au ni mambo mengine mengine? Maana inaonekana Mbeya City kidogo mambo hayaendi sana sana vizuri.
Mbeya City kwanza walivyoanza msimu walianza katika level ya chini kabisa. Nakumbuka mechi ya kwanza wanacheza na Simba, ni Mbeya City ama Prison?
Mbeya City walipoteza
Simba mechi ya pili kacheza
Mechi ya kwanza Mbeya City,
mechi tatu mfululizo.
mechi ya kwanza Simba kamfunga Prison 1-0, Meddie Kagere mechi ya pili Mbeya City.
mechi ya pili Mbeya City. Mbeya City. Yeah, walianza katika walianzia chini kabisa.
Walipoteza kwa Azam, Simba na Mtibwa.
Ndio mechi za mwanzo.
Kuna wakati wakaenda wakaa katika level fulani hivi wakawa wanapoteza huku nje, lakini wanapokuwa ndani ya Sokoine hawapotezi. Lakini sasa hivi naona wamekarudia kale ka mchezo kao cha kuanza kupoteza ndani na nje.
Basi shughuli inazidi kuwa ngumu kwa vijana wa Mbeya City, lakini inaonekana wana wachezaji wazuri Mbeya City.
Na kingine mimi naona Mbeya City tangu aondoke Eliudi, na moja tatizo kubwa sana inayoathiri Mbeya City ni kukosa mchezaji mwenye quality ya Eliudi, kwa sababu yupo Omedi Samata ambaye ni attack midfielder, yuko na Stukao aliyofunga Simba goli 2 yule Victor Ngaya ambaye bado haonyeshi kama ana msaada ya timu.
Angaya. Ndio.
Mchezaji pekee ambaye sema labda anaisaidia safu ya ushambuliaji ni Idi Nado.
Frank na Frank Kobela pia.
Frank Kobila ambaye alifunga goli katika mchezo.
Frank Kobela.
Lakini mimi pia kuna kitu kingine nimekiona. Naweza nikasema Mkeyenge amegusia kitu kusema Mbeya City tangu ameondoka Eliudi wamekuwa wanapitia labda katika matukio ya up and down.
Pengine kwa sababu kaondoka kwenye dirisha dogo.
Kuna dirisha dogo. Walipata nafasi pia unaweza kusema ya kuongeza mchezaji ambao alifikiri anaweza kustahili kwenda kuziba kwenye.
Dirisha lilishafungwa.
Na ukiangalia nachukua scenario hiyo. Mwadui walimwachia Chazilamfia ameenda KMC, lakini wakaangalia mchezaji gani ambaye anaweza akamtengeneza au akamsajili akaja kuwa kama mbadala. Unaona pale Ditram wamekuwa na unaweza kusema uelewano mzuri kati yake na huyu ambaye Salimu Aye tunamzungumza sasa hivi kama top scorer katika timu hiyo.
Salim yeye.
Lakini pia timu yao imekuwa na consistency, imekuwa na mwendelezo wa kutoa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Tumeweza kumuona wamemtoa Rafael Daudi kipindi ambacho yuko tayari kusaidia timu kufanya vizuri.
Kina Kenny, kina Kaseke.
Keniali, umeona? Kwa nitegemea sasa baada ya kuondoka mchezaji kama huyo, wangemtengeneza mchezaji mwingine ili aje kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya Ambokile.
Naam, ni
mimi nadhani Mbeya City wana shida tu. Yaani ni timu ambayo haiwezi kurudi. Yaani ile Mbeya City ya mwaka 2013 14, unajua
Itarudi bwana. Mbona ikatia tamaa?
Mwaga na yeye.
ni timu ambayo inaonekana sasa hivi ina matatizo makubwa ya nje ya uwanja kiasi ambacho hata wachezaji ile muonekano, yani mwili the way unavyoona kwa muonekano tu wanaonekana ni watu ambao wameshakata tamaa kwa sababu sio wapambanaji.
Ni kweli.
Na kuna matatizo mengi hata ya kiuchumi inasemekana inasumbua timu kwamba wachezaji hawapati zile huduma ambazo walikuwa wanapata miaka ya nyuma.
Si baadhi ya mikataba ilikuwa kwamba mkimaliza kwenye nafasi fulani mikataba inaendelea na nini, pengine
lakini sasa nadhani kuna changamoto ya kisiasa inatajwa.
Hiyo tuiache hiyo. Lakini niweke kwenye usahihi tu kwa kumbukumbu sawa sawa kwamba Eliud aliondoka tarehe 29 Januari, kwa dirisha lilikuwa limeshafungwa tangu Disemba. Kwa hiyo aliondoka kipindi ambacho Mbeya City hawawezi tena kusajili.
Lakini kwenye hapo kwa kidogo tu. Mimi nadhani Toby nimemuelewa. Eliud Ambokile ameondoka Januari.
Ndio.
Lakini ni mchezaji ambaye kabla hata dirisha dogo tayari alishaanza kuonesha dalili kwamba huyu si mchezaji wa kukaa Mbeya City. Unajua kuna wachezaji unaona kabisa kwamba kwa kasi yake.
Na labda nao walijua ataondoka mwishoni mwa msimu.
Sasa hiyo si guarantee.
Alafu dirisha lilishafungwa kwa Tanzania, kwa hiyo inawezekana. Twende kwenye mechi ya Azam FC, walikuwa wakicheza na JKT Tanzania. Azam wanajikumbushia. Lakini wakati wanashinda na Villa mwaka 2008 na 9 walishinda goli 6-2.
Ndio.
Ndio ilikuwa rekodi kubwa. Kwa hiyo hii 6-1 imekuwa rekodi sasa, ndio rekodi ya kipigo kikubwa wao kukitoa kwa timu nyingine. Lakini mwendelezo wao kwenye michezo miwili magoli 9, na huwa wanafunga kuanzia magoli mawili matatu kwenda juu wanapokuwa na Cheche. Akija mzungu anafunga 1 2 1 2. Nini kipo kwanza?
Hongera kwanza Babu Cheche kwenye nafasi hiyo pamoja na kocha wake mkuu meja mstaafu Abdul Mingange. Siku moja kabla sijafikia huko, nilikuwa mimi na Jamali Dodi pale katika uwanja wa Azam Complex. Dodi alimuuliza Cheche, hebu nipe siri ya mafanikio yako. Hii timu kila ukikaa nayo wewe goli ndogo tatu. Babu Idi akabaki ameshika kitu. Kija kwenye mchezo wenyewe unaona Azam tangu imekuwa mikononi mwa Cheche pamoja na Mingange imebadilika. Kujisemea mwenyewe kuna vitu vidogo vidogo kuunganisha wachezaji ambao ndio wameenda kuviunganisha. Mimi sio mtaalamu sana kwenye masuala ya kiufundi critical kama alivyokuwa yeye, kwa sababu ana leseni ya masuala ya mpira. Lakini nikiona mimi kitu ambacho cha kwanza Azam ameongezeka nacho, scenario kama walikutana nao Manchester United alivyoondoka Jose Mourinho, alivyochukua Ole, spirit kwanza wachezaji imeongezeka, wanaamini kwamba kuna kitu tulikuwa tunakikosa kwenye timu, na huenda sasa mwalimu labda kuna dressing room anaambia nyinyi wachezaji hamna cha kupoteza sasa hivi, mpo na mimi, ongezeni pale kilikuwa kinakosekana hichi, fanyeni hichi. Naweza nikasema ile spirit au maneno ambayo anaambia kule dressing room yamesaidia wachezaji hao kuweza kuongezeka. Lakini tukiangalia mchezo wenyewe tuna Azam ilibadilika katika mchezo wao wa FA ambao walishinda magoli 3, wamekuja kuna mchezo wa ligi pia wakafunga African Lyon magoli 3. Unaona wamebadilika wachezaji jinsi walivyokuwa wanacheza, hata mpira ambao walikuwa wanacheza unaona ule, lakini tofauti kidogo na pale zamani walikuwa wanacheza. Speed imeongezeka, na kitu ambacho mimi nimekipenda sana sana eneo lao la ushambuliaji, kuanzia kwa huyo mtu tulikuwa tunamtaja hapa Shua Boy. Anaweza akasema tangu timu ipo kwa Cheche, anaweza akasema yeye ni mmoja ya wachezaji ambaye amebadilika, sio Shua Boy yule, ameongezeka. Mudathiri, Obrey Chirwa, Donald Ngoma, kuna kitu ambacho wanakiofa, naweza akasema tofauti na kocha wao ambao wamemsajili Hans van der Pluijm. Lakini pia nategemea kuna matokeo zaidi mazuri zaidi kwa upande wa Azam zaidi chini ya Cheche zaidi ya ambayo tunaona sasa hivi.
Mkenge, mwalimu Cheche anasema Azam ilikuwa imekosa vitu vidogo vidogo. Sasa nikaa najiuliza Aresticas Aba, Hans van der Pluijm, hivi vitu vidogo vidogo huwa havioni. Cheche akija tu anavirekebisha hivi vidogo vidogo vinakaa sawa. Shida ya Azam unaona ni kocha haswa kwa kikosi walichokuwa nacho.
Azam ina shida nyingi na hatuwezi kuzimaliza kukizungumza hapa ndani ya kipindi. Lakini kitu ambacho tunaweza kukizungumzia juu juu, moja ya sifa kubwa ya makocha wetu wa wazawa ambao kama kina Julio, kina Cheche, kina Matola, kina Amri, moja sifa yao kubwa ni kuzungumza na wachezaji, yani kama marafiki zao. Yani kama mimi nakaa na Toby tunazungumza na Chazi hapa, bwana vipi mzee mwenzangu inakuwaje hivyo? Kwa hiyo unakuta Cheche anajua Azam vizuri kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wakati timu inapanda yeye alikuwepo yeye, na nadhani sasa hivi kabaki yeye, hata sasa hivi usio wao
kabaki yeye na Shua Boy.
Yeye na Shua, na msimu uliopita aliondoka Imidi, na msimu wa nyuma yake aliondoka John Bocco. Na Popa tunakumbuka alikuwepo katika kupandisha timu na kina Matola, kina Sheani hawa, kina Machupa, kina Pawasa. Kwa hiyo unakuta Cheche anaifahamu vizuri Azam labda sasa hivi kuliko mtu yoyote labda kwenye zile korido za Azam.
Ndio maana anajua vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo yeye anaweza kumfuata Shua akazungumza naye, Shua nini tatizo? Labda kuna hiki na hiki, mwalimu pale kitaka tufanye vizuri, kiongeze kitu hiki na hiki, amwambie Gray afanye hivi. Kwa hiyo unakuta timu inaenda na hata ukitazama Azam Uti wa mgongo wa timu ni watu ambao ni marafiki zake. Kwa sababu kama nyuma Azam utamtaja kina Balola, nani Agrey Morris utamtaja,
Agrey Morris,
Grey na sasa hivi anamweka na Mwantika.
lakini Mwantika, lakini ukitazama katika hao watu wa pale nyuma ni Agrey ambaye hata katika matani ya kawaida mimi nikiendaga pale Chamazi labda wanasukumana hivi na Babu Cheche hivyo.
Amwantika.
Kwa hiyo unakuta ni watu wana ukaribu wa kiasi gani.
Kwa urafiki umesaidia.
Kwani
Ukienda hata kwenye safu ya kiungo kuna huyo Shua ambaye niseme kama mwana, yani wanazungumza bwana vipi hivyo. Kwa hiyo unakuta kuiunganisha timu na timu kuja kucheza vizuri na kupata idadi kubwa mabao ni kitu kidogo tu.
Charles, Azam kwa kipigo hichi alichoanza nacho 3-6 na michezo inayofuata unaona wakianza kugombania ubingwa na kwamba hiyo ni onyo kwa timu zinazokuja mbele yake.
Ya, ni rekodi nzuri, inawajenga kisaikolojia katika mbio za ubingwa, lakini ana kazi kubwa kwa sababu timu ambazo anapambana nazo ubingwa kama zitacheza idadi sawa na yeye point ya michezo, zinamwacha kwa tofauti kubwa ya point, kwa sababu mpaka sasa hivi yuko nyuma ya Yanga kwa tofauti ya pointi 11.
ndio.
Na kama Simba atashinda mechi zake zote akawa sawa na Azam, Simba atakuwa yuko mbele ya Azam kwa tofauti ya pointi 16. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa unashinda mechi zako na tukakuona kwamba uko vizuri, lakini mtu ambaye tayari yuko juu yako naye akawa na ile kasi yake. Kwa hiyo nadhani wamelikumbuka shuka asubuhi. Yaani kwa mtazamo wangu, Azam kumweka katika mbio za kusema kwamba ana nafasi ya kuchukua ubingwa bado ana wakati mgumu, kwa sababu sio kwamba apate matokeo. Anaweza akawa na mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini ana kazi ngumu ya kuombea pia wapinzani wake wapoteze, kitu ambacho unajaribu kuona kwamba kwa kasi ambayo Yanga na Simba inawezekana wakapoteza huko mbele, lakini ni timu ambazo zinaonekana haziwezi kupoteza mechi tatu au nne mfululizo.
Waweze kufanya vibaya.
Ni timu ambazo anaweza kafungwa leo, anakuja na recover mechi tatu au nne mfululizo anashinda, labda anakuja kupoteza tena pointi, kitu ambacho ni kigumu sana kupambana na timu kama hizo katika mbio ya ubingwa.
Na Tobi, kwenye mechi hii ambayo Azam wameshinda goli 6 imeleta balaa.
Ndio.
Shime mara baada ya kupoteza kwenye mechi ya Lyon na kufungwa ile, lugha wanaotumia ni kwamba wamemsimamisha.
Lione ya kupoteza.
Sasa kumsimamisha kocha kidogo ni wakati mwingine inakuwa labda ni kitendo cha kinidhamu, lakini kumsimamisha kocha si ndo njia hiyo ya kuondoka?
Labda.
Nasema unaweza kusema Tokyo ya kazini, labda Pasco leo hii katika nafasi yako hapo mtangazaji, tunakuhamisha sasa, tunakupeleka sehemu ya uhamasishaji, ndio tunakuondoa taratibu. Bahati tu ndio inaweza kukurudisha katika nafasi hiyo. Lakini tukirudisha katika scenario yenyewe ya Bakari Shime, kwanza ni makocha ambao wazawa unaweza kusema wanafanya vizuri, uache kuweza kumtaja Bakari Shime. Lakini kwa scenario hiyo ambayo amekutana nayo kutokana na matokeo mazuri, tukianzia katika mchezo wa Azam, mchezo wa Prison mpaka katika uwanja wa Uhuru, labda wameshindwa kumtoa direct moja kwa moja au wameshindwa kumletea kocha kumwambia kama huyu kocha msaidizi, lakini baadaye inakujaga kuwa vice versa, inakuja kuwa vice versa, yule kocha anakuja kwa kocha mkuu. Lakini tukija kwa scenario hiyo, naona sasa Bakari Shime huenda taratibu anaondolewa katika nafasi yake ya ukocha katika kikosi cha JKT Tanzania. Na bahati tu, yani watu wachache sana wana bahati ambao wanakutana na scenario kama hiyo akaweza kubaki au kusustain kuendelea kuwepo katika hilo eneo.
Kwa sababu kwanza imani yenyewe inavunjika. Unataka kusema jambo Mkelenge?
Ya, mimi nataka niseme kwanza tufahamu JKT Tanzania ni timu ya kijeshi.
Ya taasisi.
Kwa hiyo taasisi ya kijeshi. Kwa hiyo wanaposema tunamsimamisha, hiyo ni lugha ya kawaida tu kwao wanapokuwa kazini. Kwa hiyo you never know kama kuna kuondolewa kistaili kwa mlango wa nyuma kwa Bakari Shime ama ni kitu gani.
Lakini Shime sio mwanajeshi.
Sawa, lakini mimi hiyo taarifa nilivyosikia wanasema wamemsimamisha, mimi sijaona kama tatizo. Kwa sababu hiyo ni lugha ambayo wao wanaitumia mara nyingi. Hata wenyewe wanasimamishana, bwana sasa hivi kuna hiki na hiki na kusimamisha.
Kwa wamemuingiza kwenye system yao.
Hilo jeshi lakini sio mpira huo.
Kwa sababu kijeshi si wanasimamishana, kwa wameamua msimamishe na yeye.
Lakini hilo Mkenge unasema ni kwa masuala hayo, mimi sipendi kuzungumza sana masuala. Tunazungumzia kwenye masuala ya mpira. Ni kweli kwa scenario ya kawaida mtu mwalimu kwenye nani atasimamia timu sasa?
Usimamishwe alafu urudishwe tena.
Nani atasimamia timu?
Yani hapo tusipepese macho wala kumung'unya maneno. Hapo Bakari Shime ni ameondolewa kwa kupitishwa mlango wa nyuma, sio mlango wa mbele kila mtu aweze kumuona.
Tuambie. Nini? Kumbe.
Haya bwana, mechi ya Lioni na Tanzania Prisons, kijana Adamu Adamu sasa mara baada ya kutoka Lioni ambapo alionekana afanyi vizuri, aliondoka na goli moja au mbili. Nadhani moja, goli moja.
Goli moja akaja Prison kafunga 6.
Alienda Prisons kafunga magoli 6. Katika hayo 6 kafunga timu yake ya zamani ambayo ilikuwa ikimchezesha pembeni. Prisons wamemwamini, wamemweka katikati. Tatizo Prisons ilikuwa na African Lyon ilikuwa ni nafasi au hawakumwamini kwa kiwango hicho. Ameenda kule anaonekana Adolf amempatia.
Wakati mwingine mimi nadhani ni namna mwalimu anavyomtazama mchezaji. Unajua kila mwalimu ana mbinu zake na anafahamu mchezaji huyu kwa jinsi alivyo, Na jinsi anavyocheza naweza nikamweka katika nafasi fulani akafanya vizuri. Na hiki ndio ambacho pengine kilichokuwa kinamwangusha huyu bwana mchezaji wakati yuko African Lyon. Pengine jicho la mwalimu wa African Lyon, yeye alikuwa nadhani sehemu ambako alikuwa anamchezesha ni sahihi kwa mahitaji ya timu yake. Lakini mwalimu wa Prisons ambaye ameenda na pengine akamgundua kwamba kwa sifa hizi alizonazo mimi nikimcheza sehemu fulani atanipa matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi nikatumia muda huu kumlaumu mwalimu wa African Lyon kwa sababu yeye ana mahitaji yake na anaamini kwamba kwa namna ambavyo alikuwa anamchezesha mchezaji ilikuwa ni sehemu sahihi. Na hili na hajamkuta huyu tu. Kuna mchezaji Saidi Junior wa Mbao. Wakati wa Amri Saidi ndo alikuwa ndo mfungaji bora wa Mbao na ndo alikuwa miongoni mwa watu wanakimbilia kiatu cha ufungaji bora ligi kuu. Lakini amekuja mwalimu mpya Mr. Bushiri, alipomwangalia akasema kwa jinsi ninavyomtazama Saidi Junior si mchezaji wa kucheza kama mshambuliaji wa kati. Huyu anatakiwa aende pembeni kucheza winga.
Kapotea.
Na ameenda pembeni, Mbao haina mabao. Na mwenyewe amepotea. Kwa hiyo ni macho tu ya mwalimu namna anavyomtazama mchezaji kiufundi.
Naam, Charles Abel, tuna michezo kadha ya kuijadili hapa. Yanga na KMC hapa, nafasi walizopata KMC zilikuwa nyingi sana. Kila mtu anasema KMC wametengeneza nafasi, wamemiliki mchezo, lakini imeonekana tatizo la kutupia tu kwenye nyavu kiasi kwamba hata mtu akibaki na kipa, kibaki na mstari tu, kusukuma tu uende imekuwa kama shida.
Kama masikio yangu hajakaa vibaya, nilimsikia hata mwalimu mwenyewe Mwenyezi alisema walishinda kwa mchezo ule, bahati pia ilikuwa katika upande wao. Na miongoni wa naweza kusema kitu ambacho alithubutu kusema hivyo ni nafasi ambayo alizitengeneza KMC. Zilikuwa ni nafasi nyingi na pia zilikuwa za wazi. Naweza kusema kuna nafasi ya kwanza kabisa ambayo Mohamed Rashid alikutana nayo, naweza kusema ilikuwa ni nafasi ya wazi. Kuna hii ambayo tunaiona hapa, naweza kusema Ilamfia, Kabunda, ni nafasi ambazo wakasema zilikuwa nafasi ya wazi, kama wangekuwa umakini wangeweza kufunga na kutumia nafasi hiyo. Lakini kitu ambacho nimekiona kwenye kikosi cha KMC sio mzunguko huu wa pili tu kuweza kukosa nafasi. Hata mzunguko wa kwanza walikuwa wanashindwa sana kutumia nafasi kwenye kikosi chao. Mpaka ilifikia kipindi mwalimu Etienne alithubutu kusema kwamba katika dirisha dogo nitaongeza eneo la ushambuliaji, na kweli tuliona amemuongeza mtu kama Mohamed Rashid ambaye alifunga goli katika mchezo huu. Chazi Lamfia kutoka Mwadui. Lakini walikosa nafasi nyingi ambazo unaweza kusema kwa mchezo ule wana haki ya kwenda kujilaumu na walistahili kupoteza. Na hata goli ambao unaweza kusema walipoteza kwa kujifunga beki wao Aliali, kwangu mimi naweza kusema ni bahati mbaya inatokea kwa mchezaji yote. Tuliona Shomari Kapombe alifanya vile dhidi ya timu ya taifa Algeria kule kwao. Kwa hiyo naweza kusema inatokea, lakini katika mchezo ule KMC walipoteza na nafasi nyingi na walistahiki kabisa kuweza kuadhibiwa kwa nafasi ambazo walizikosa katika mchezo
ule. Kwenye hiyo mechi Charles, kulikuwa kunaonekana mwamuzi kidogo kwenye maamuzi mengine faulu inaweza ikawa ya unaona faulu akaiacha kama hii ambayo unaonekana sasa hivi Kabunda alikuwa anataka kuingia akasukumwa ile na Faisal Salum.
na Faisal, Baadaye anakuja kusukumwa na Ninja.
Baadaye hii ni ile ya mwanzo
hiyo Faisal
ambao mchezo uliendelea tu kama kawaida, lakini baadaye tena faulu kama ile ikafanywa Mvuyekure na Ninja ikawa faulu na kadi juu. Sasa ukiangalia aina ya faulu kama zimefanana hivi kwa juu juu tu kidogo, tusimuibie Othman Kazi content yake.
Ya, unajua wakati mwingine waamuzi wanawafahamu wachezaji. Na sifa moja ya mwamuzi ni kuwafahamu wachezaji. Na hii inaweza ikamsababisha mchezaji aonewe au apendelewe. Niliona faulu ambayo yani ile namna alivyochezewa Kabunda na Ninja kwa mtazamo wangu ni faulo. Lakini kwa umbali ambao mwamuzi alikuwepo na pengine alivyohisi yeye ni mchezaji ni alifanya nini? Alijirusha au labda kuna namna ambavyo alijaribu kumdanganya. Kwa hiyo wakati mwingine sasa tukamlaumu mwamuzi labda alimuonea Kabunda, lakini tuangalie na mazingira ambako mchezaji alikuwepo na faulo kama zile. Line one ndio anatakiwa amsaidie mwamuzi, sio mwamuzi, sababu tukio limetokea mbele yake na Ninja alikuwa kama amempa yuko, yani yeye kama mgongo wa Ninja pengine ulikuwa umemzuia. Kwa hiyo ni vigumu sana wakati mwingine mwamuzi tukio kama lile kufanya decision ya haraka, kwa sababu unaweza yani wanakwambia ni bora usitoe ulaumiwe kuliko utoe afu isiwe sahihi, ushamuumiza mtu.
Itakuletea shida. Mkeyenge, kuna jambo la nongwa kidogo hapa na wewe ni Mzaramo bwana, unaweza kutusaidia. Aliali ana shida gani na mechi za Yanga?
Kwa maana gani?
Michezo mitatu magoli karibu yote yanatokea kwake tangu akiwa stendi, mzunguko wa kwanza ile
Mwilu cross.
Jana ndo ile mechi iliyopita hivi ndo kamaliza kabisa, yani diving header ile kama Van Persie.
Na mechi ya mzunguko wa kwanza alimchezea Makambo. Faisali ndo akatenga akafunga goli pekee. Kwenye mpira inatokea, ujue kwa mchezaji kujifunga Mimi sioni, ni sehemu ya mchezo kwanza, kwa sababu mimi nakumbuka Simba iliwahi kuwa na beki yule Mrundi Saidi Koko.
Saidi Koko.
Katika mechi za mzunguko wa kwanza alijifunga magoli 4. Ni center back yule Mrundi katika mechi za mzunguko wa kwanza alijifunga magoli 4, Simba ikaachana dirisha dogo. Kwa hiyo inatokea kwenye mpira, kwa sababu ili timu ishinde ama timu ipoteze mchezo ni lazima makosa yajitokeze.
Ili ni kosa kwenye mechi ya kwanza.
Hilo ni kosa kwenye mechi ya kwanza. Al Ahly ukiachana kosa hili mechi ya jana Al Ahly ni yake ule mpira kwa sababu kwa miguu alikuwa hawezi kuupata. Kwa hiyo akaona adaivu labda autolee kwa pembeni. Lakini alivyoenda ndo amemtungua Kaseja, na ilinikumbusha, nakumbuka ilikuwa Arsenal, Pascal Cygan center back na kipake Lehmann Na Lehmann, yani soma la moja soma la mbili anaweza kumrudishia tu.
kafanya yake. kama Ferdinand tu na Van der Sar.
Ehe, hiyo ni moja, Leo na Van der Sar ni moja. Lakini Pascal Cygan center back wa Arsenal na Jens Lehmann. Bwana anaweza kumrudishia mpira hiyo shuti.
kama wana ugomvi.
Mimi katika scenario ya Al Ahly ambayo amekutana nayo ile ya msimu uliopita Yusufu Mwiru mzunguko wa kwanza, hii ambayo alimchezea Rafu Makambo, goli ambayo alikuja kufunga Feitoto na goli ambayo alifunga jana. Mimi naweza kusema katika scenario zote hizi, scenario ambayo naweza kusema kwangu mimi naweza nikampa lawama ni scenario ya mechi ya msimu huu mzunguko wa kwanza. Kwa sababu wakati Makambo anapokea ule mpira, kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya, alikuwa anaangalia goli la upande wao. Faulu ile hapa ilipoanzia, tukipata picha ya nyuma nafikiri itakuwa vizuri. Wakati anapokea ule mpira Makambo alikuwa anaangalia goli, angalia goli la KMC, anaangalia goli lao. Lakini pia kule hata alipokuwa anataka kugeuka kule, kulikuwa na mchezaji mwingine wa KMC. Kwa hiyo nifikiri hata kama Al Ahly alishindwa kumkaba Makambo, labda angeshindwa, angemgasi tu. Wakati ule upande anageukia kule, kulikuwa na beki mwingine wa KMC alikuwa na uwezo wa kuokoa mpira ule, lakini kucheza ile faulo nafikiri ndio ilikuwa kosa. Lakini kwa jana naweza kusema ni miongoni mwa harakati mwa beki kuweza kuokoa.
Za kuokoa.
Na huyu Abdalla Shaibu Ninja leo anaonekana beki bora kwa upande wa Yanga, na akikosa anauliziwa. Mechi ya kabla msimu uliopita kuanza, mechi ya kirafiki mwezi wa 8 na Ruvu Shooting pale Azam Complex ilipigwa kuja msimu huu ilipigwa cross akajifunga, akaonekana beki wa kawaida ambaye huenda asisaidie Yanga.
Na shooting ya kuelekea msimu huu.
Leo hii ni mmoja ya wachezaji ambaye akikosekana yeye kwenye kikosi cha Yanga anauliziwa.
Ndio muhimili.
Nadhani Kabombe huyu Al Ahly watu wanamuona kwenye mechi za Yanga tu.
Basi
Yaani wanamtazama Al Ahly mechi za Yanga tu.
Ni kweli.
Lakini Al Ahly ni mchezaji ambaye anafanya makosa mengi sana kufuatilia hata mechi ambazo anacheza. Yaani tangu yuko stendi ni aina ya mchezaji ambaye sio wa kumwamini sana kwa eneo analocheza. Ukiangalia height yake ile kimo na ukiangalia namna anavyocheza, unajua mchezaji wa katikati anahitaji atumie zaidi akili. Yaani hata kama sawa una kimo kidogo, lakini unatakiwa utumie sana akili.
Kama Masatu.
Al Ahly ni mchezaji ambaye hana nidhamu ya ukabaji. Hiyo ni moja ambayo ndio inamgharimu. Na tangu yuko stand kuna aina nyingi ya mabao mengi alikuwa anaigharimu timu. Kwa sababu hata ukiangalia bao ambalo jana amefungwa, yeye ni defender wakati, lakini mpaka anakuja kufunga ule mpira hayupo katika eneo lake. Yaani alikuwa yupo katika harakati za kurudi katika eneo lake. Sasa unapocheza na timu kama Yanga yenye wachezaji wa daraja la juu ambao wanaweza wakabaini makosa yako, ndio kama vile unakuja unafungwa, watu wanaanza kutengeneza picha nyingine, lakini kumbe ni kwamba ni tatizo ambalo unalo muda wote na mwalimu anatakiwa alifanyie kazi hili.
Lakini kwa kuongezea Pasco.
Pengine kwa sababu ilikuwa ni counter attack ile na wote walikuwa wameshapanda mbele kwenda kushambulia, pengine ndo maana ilimgharimu na yeye akajikuta anafunga goli.
Lakini unapocheza na timu kama Yanga, ndio maana nikarudia Pasco. Unapocheza na timu kama Yanga ni lazima uwe na nidhamu ya ukabaji.
Maana hii ndo move yenyewe ya goli. Hii ndo move yenyewe ya goli. Kama unavyoweza kuona.
Kwanza kulikuwa na faulo ilichezwa kule, nafikiri mwamuzi naye
Angalia rudi ya Al Ahly.
kwangu mimi naweza
Mimi
Mpaka mpira Yanga unaukamata bado Al Ahly yupo, yani angalia kasi alikuwa anarudi nayo kurudi. Yani anakuja kushtuka baada ya kuona kwamba sasa Ajibu anazidi, naye ndio ina maana ni mchezaji ambaye hakuona kwamba kuna uzito ili shambulio.
Kuna mchezaji kampita kasi. Lakini pia Aaron Lulambo alimwacha Makambo kule akaja. Maana Makambo ndo alikuwa nyuma ya Al Ahly. Kwa sababu unaona Ajibu wakati anapiga hii cross wakati inaenda kule Al Ahly kuna mtu nyuma yake ambaye alikuwa ni mchezaji wa Yanga ni Makambo.
Ndio,
Ambaye Makambo huyo amemtoroka Aaron Lulambo ambaye angemsaidia beki wakati awe free.
Lambo. Afu hiyo ngemjabo baada nani acha.
Sasa ina maana uzembe akishafanya beki wa kulia, wewe beki wa kati ndio ujifunge.
Lakini scenario hii. Ngoja PK. Scenario hii inafanana na Chaz.
Yaani hayupo kwenye eneo lake.
Tunachozungumza ni kwamba Kwa nini matukio yao kwenye mechi ya Yanga ni nongwa?
Ndio maana nikasemaje, yani huyu utamlaumu bure.
Inatokea, ujue bwana
Yaani mnaweza mkamlaumu mkamtazama kwa jicho lingine lolote. Lakini mchezaji ambaye hana nidhamu ya ukabaji. Yaani hiki ni kitu ambacho anakifanya sana, sema hakutana na aina ya washambuliaji wanaweza kutumia madhaifu yake. Yaani leo hapo ni kwamba tuwasifu Yanga wanatumia madhaifu ya Al Ahly, lakini sio kwamba eti kwamba ni ana tatizo.
Msimu uliopita alionekana moja kati ya mabeki bora
kabisa, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa wanaweza kwenda kuziba nafasi ya Cannavaro kwenye kikosi cha Yanga ni miongoni mwake. Kipindi kile Cannavaro anakaribia au anakaribia kutangaza kustaafu, alikuwa anahusishwa kama ni miongoni mwa Mzanzibari ambaye anaweza kuficha katika, anaweza kaenda kuziba nafasi ile. Lakini pia mimi kwangu binafsi yangu Charles kasema yake ni mmoja mabeki ambao wana makosa mengi, lakini pia mimi naweza kusema kwa performance ambayo alionyesha msimu uliopita plus msimu huu, mi bado namweka katika daraja la katikati. Si mchezaji mzuri sana wa daraja la juu wala si mchezaji ambaye anaweza kusema wa daraja la chini. Kwa kiwango ambacho amekionyesha akiwa stendi, akiwa KMC, mimi kwangu naweza kusema ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri katika ligi.
Sawa sawa.
Yaani Pascal, hivi katika hali ya kawaida unaweza
kijana mdogo.
Tutaongezea hilo la umri wake. Tukirejea tunakwenda kwenye FDL, tutamalizia mchezo ambao umechezwa leo hii, alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye ligi daraja la kwanza. Mimi ni Pascal Kabombe, usiondoke. Tumerejea tena na wakati huu ni kwa ajili ya ligi daraja la kwanza kwa maana FDL, lakini kuna mchezo wa ligi kuu umechezwa leo hii. Kumbuka kipindi kinachukua matukio yote kuanzia tulipoachana siku ya Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, lakini kuna mchezo umechezwa leo hii kati ya Biashara na Ndanda kwenye uwanja wa Karume pale mjini Musoma mkoani Mara, na Biashara wameonekana kutakata. Amri Saidi anaendelea kufanya mambo mazuri kwenye kikosi chake na inaonekana ugomvi wake na Balora umemalizika.
Na kweli katika mchezo wa leo miongoni mwa watu ambao walichagiza au walichangia ushindi huo wa Biashara, uache kumtaja Razak Balola ambaye alikutana na adhabu, lakini Nurdin Balora, kumrazi Nurdin Balora goalkeeper wa Biashara. Kwa mchezo wa leo point 3 ambazo alizipata na ushindi wa magoli mawili ambao aliyapata, uache kutaja uwezo au performance ambayo alionyesha goalkeeper wa Biashara Razak Balola. Unaona hiyo ni moja mchomo ambao aliokoa, ni save, lakini pia kiwango chake kimekuwa kinaisaidia mara kwa mara kikosi cha Biashara kuweza kupata walau pointi 1 au pointi 3 katika michezo ambao walifanya vizuri. Lakini pia naweza nikasema Mwalimu Amri bado timu yake haipo katika nafasi nzuri. Ili aweze kuinasua timu hiyo kule Biashara Mara, lazima awe na matokeo mazuri katika michezo ambayo inafuata. Licha tangu ameingia kikosi kimebadilika, lakini bado kumekuwa hakina matokeo mazuri. Lakini pia tukija kwenye kikosi cha Ndanda kwa haraka haraka, Ndanda hii huu ni msimu wa tatu mimi naweza nikasema na ushuhudia wanajitahidi kubaki au wanaponea kwenye mechi za mwisho. Na kadri ligi inavyozidi kuendelea, inavyozidi kuelekea ukingoni, naona nafasi ya Ndanda inarudi kule kule kama msimu uliopita au msimu ule nyuma jinsi ilivyofanya. Lakini pia siachi kumpongeza Mwalimu Amri Saidi tangu amefika kwenye kikosi cha Biashara, kuna kitu fulani amekiongeza katika kikosi hicho tangu mwalimu ambaye ameenda na Mungu huyu mwalimu Etimana ambaye ilionekana kama kwenye kikosi hicho kuna kutokuwa na kuelewana na viongozi, timu haifanyi vizuri, lakini pia naweza kusema Mwalimu Saidi amebadilisha kiasi fulani timu na tumeweza kuishuhudia ameweza kupata matokeo.
Charles, kasi ya Biashara wakiwa nyumbani ni nzuri sana. Niliona kwenye mechi ya Azam, nimeona na mechi hii wakitoka nini kinawakumba ukiacha na mechi ya wewe ambayo alifanya vizuri ni mechi ya Azam pia. Au anaangalia mechi za Au mechi za live ndo wanakuwa wazuri.
Azam na mechi ya Singida nadhani.
Lakini hata mechi ya Yanga Dar es Salaam niliona walikuwa kiwango bora. Pengine ni aina ya maandalizi ambayo wanapata kwenye mchezo kuelekea kwenye mchezo husika, kwa sababu na hii si Biashara tu, timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara pindi wanapocheza na hizi zinazotambulika kama timu kubwa, aina ya maandalizi ambayo wanakuwa wanayafanya ni tofauti na wanavyocheza na timu zingine za kawaida. Kwa hiyo nadhani ni jinsi wanavyojengwa kuelekea michezo hii, ndio maana unakuta hawafanyi vizuri katika michezo mingine ambayo wanacheza nje. Lakini kuna hata hii ya kushinda uwanja wa nyumbani, mimi nawapongeza kwa sababu kama uweze kushinda ugenini basi shinda nyumbani ili ujinusuru.
Bado tunashukuru sana, na hiyo ni kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao ulifanyika leo hii. Na sasa tunakwenda kwenye segment husika haswa, hiyo tulikuwa tumechomekea tu by the way. Ligi daraja la kwanza FDL inaonekana kuna kasi kubwa, lakini kabla sijakupeleka kwenye msimamo wenyewe jinsi ulivyo, lakini pia kupata mechi zijazo, nikwambie tu kwamba leo hii kamati bodi ya ligi wametoa adhabu mbalimbali kutoka kwenye kamati yao ile ya nidhamu. Moja kati ya watu waliofungiwa ni daktari wa Arusha United, classmate wangu wa primary Kijenge pale, anaitwa Samuel Peter Chacha, kapigwa faini ya 500,000 na miezi 3 kafungiwa. Kocha wa makipa wa Arusha United Mfaume Ali Faini ya 300,000 na michezo mitatu. Lakini Transcamp meneja wake John Mchemba naye faini ya 200,000 na miezi 6. Polisi Tanzania ndo wamekutana na shughuli kwelikweli. Meneja Nelson William yeye kwa kosa la kupigana faini ya 400,000 na kufungiwa miezi 6. Lakini Polisi Tanzania pia na wenyewe wamepewa onyo na wakiendelea kumtumia basi alama zote zitafutwa kwa sababu anaonekana anaendelea kuwepo kwenye bench. Lakini pia kuna kesi vifutiliwa mbali. Lakini kupata vyote hapo, kwanza tumsikilize afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo.
Ilikuwa ni ya daktari wa timu ya Arusha United Samuel Peter, ambako Samuel Peter alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 2, 2019 wakati timu yake ikicheza dhidi ya Rhino Rangers alifanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Lakini baada ya kamati kuweza kupitia ushahidi, kamati imemtia hatiani Samuel Peter kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Kamati imempa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 3 na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 7 kanuni za ligi daraja la kwanza. Haki ya kukata rufaa iko wazi, lakini adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Kesi nyingine ilikuwa ni ya kocha wa makipa wa Arusha United Mfaume Ali, ambaye yeye kwa upande wake alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 2, 2019 wakati timu yake ilipocheza dhidi ya Rhino Rangers alifanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Na baada ya kamati kuweza kupitia ushahidi, imemtia hatiani Mfaume Ali kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu, na kamati imempa adhabu ya kufungiwa michezo 3 na faini ya shilingi 500,000 300,000 kwa mujibu wa kanuni ya 40 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za ligi daraja la kwanza. Haki ya kukata rufaa iko wazi na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Kesi nyingine ilikuwa ni ya meneja wa timu ya Transcamp John Mchemba, ambaye alilalamikiwa kwenye kamati ya nidhamu ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 11 2018 katika mechi namba 31 ya kundi B dhidi ya Green Warriors, kwa maana ya timu yake ya Transcamp dhidi ya Green Warriors iliyofanyika Azam Complex, alianzisha vurugu na kusababisha mchezo kusimamishwa. Baadaye alipelekwa jukwaa kuu, lakini aliendelea na vurugu hizo. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Na baada ya kupitia ushahidi, kamati baada ya kupitia ripoti zote imetoa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu kwa miezi 6 na faini ya shilingi 200,000 kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu kidogo cha pili ya ligi daraja la kwanza. Na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja, lakini faini inatakiwa pia ilipwe ndani ya siku 30. Kesi nyingine ilikuwa ni ya meneja wa timu ya Polisi Tanzania Nelson William, ambaye yeye alilalamikiwa kwenye kamati ya nidhamu ya kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 katika mechi namba 63 kati ya timu yake na Boma FC alipigana na washabiki. Na kwa upande wake Nelson hakuweza kuwepo na pia bila taarifa yoyote. Kwa hivyo kamati baada ya kupitia ushahidi imemtia hatiani ndugu Nelson William kwa kosa la kupigana na mashabiki, na kamati imetoa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 6 na faini ya shilingi 400,000 kwa mujibu wa kifungu cha 41 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za ligi daraja la kwanza. Vile vile kamati imetoa adhabu kwa timu ya Polisi Tanzania na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu kidogo cha pili kanuni za nidhamu za TFF kwa kosa la kuendelea kumtumia kiongozi ambaye amefungiwa kujihusisha na mpira wa miguu. Kamati imeagiza bodi ya uendeshaji wa ligi ya kwamba kama meneja atajwa ambaye ni Nelson William ataendelea kutumika, basi timu ifutiwe matokeo kwa kila mchezo watakaomtumia. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 12E kanuni za nidhamu za TFF. Kesi ya 9 ilikuwa ni ya mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania Green Paul, ambaye alilalamikiwa kamati ya nidhamu Ya kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 katika mechi namba 63, wakati timu yake ikicheza dhidi ya Boma FC alimpiga mwamuzi msaidizi. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa, lakini baada ya kupitia ushahidi katika mchezo huo, kamati haikujiridhisha na utetezi wa mlalamikaji. Kwa hivyo basi imetoa onyo kwa mlalamikiwa kwa mujibu wa kifungu cha kanuni za nidhamu za TFF.
Naam, ni taarifa hiyo hiyo nimekupa tu kama taarifa, tuna mada zetu tunaendelea nazo, lakini hizo ni taarifa kutoka TFF kuhusiana na ligi daraja la kwanza na adhabu mbalimbali ambazo wamezipata, na hii kesi ya mwisho kidogo ndo imenifikirisha kwamba mchezaji anaotumiwa kumpiga mchezaji kumpiga mwamuzi, imeonekana yeye hana hatia, ushahidi haujapatikana. Sasa sijui alioandika ripoti ni nani, lakini ndo hivyo, kesi imetupiliwa mbali, lakini wengine wameendelea kupata. Bwana meneja wetu Wilson anaonekana bado anaendeleza ubabe kule.
Nimeshangaa kidogo kwa sababu inaonekana kuna kosa lilitenda Neli, lakini wakapewa onyo, lakini wao polisi wakaendelea kumtumia kwenye benchi lao la ufundi. Ilivyotokeza amepigana na mtu
ikaonekana kumbe bado yupo
Mashabiki
na shabiki. Sasa ndio wametokeza TFF wakasema wamemfungia miezi 6 na faini ya 200,000 na pia 400,000 na pia asijihusishe na mpira miezi 6.
400,000.
Mimi kwangu naona miezi 6 ni miezi mingi, lakini TFF kwa sababu sasa hivi TFF ama mpira wa Tanzania unapitia kwenye crisis. Njia pekee ya kukusanya pesa ni kama hii kwa watu kama hawa unaweza ukamfungia hata mechi 3 tu, lakini unaweka faini mlima.
Kwa watu kama wanaopenda
Tunaelewana sasa tukisema mlima bwana, faini 3 Ya sasa kiasi ambacho nakuta pia itaongeza ile hata kutanua mfuko wa shirikisho, kwa sababu kama sasa hivi no, tuongee ukweli, kama sasa hivi tuna ligi kuu ambayo hatujui mwisho wa msimu bingwa anachukua kitu gani.
kama Yanga faini milioni 6.
Kwa hiyo sasa tunapokuwa na watu wa namna hii ndani ya mpira, kwangu mimi Neli mimi ni rafiki yangu yani, lakini imenishangaza kidogo ameenda kupigana na shabiki, na sijui labda ushabiki alimwambia kitu gani, kwa sababu Neli jue ni mtu mtaratibu.
Lakini Neli yani ni mtu ambaye
Lakini kwa uongozi wa timu ya polisi kwamba mtu kafungiwa wakamtumia, hii inaleta picha gani?
Ndio hiyo shida. Ina maana sasa kama Neli labda asingekuwa amepigana huyo shabiki, angeendelea kula kuku katika benchi la ufundi.
au pengine akuwepo kwenye benchi.
Mimi sawa hapo hapo kuna
maana tatizo na yeye akwenda kujitetea Neli.
Ndio nataka nianzie hapo hapo. Naweza tukaa tunalaumu federation kwa hilo kosa lao, lakini pia tunalaumu Polisi Tanzania kwa hilo kosa lao, kwa sababu kama ni mtu amefungiwa afu anaendelea kumtumia kwa taasisi kubwa kama yao kufanya kosa kama hilo, alipendezewa sio zuri. Wao ndio watu wa kwanza kabisa walibidi waisimamie sheria. Yes, waoneshe nidhamu na wasimamie sheria. Lakini pia turudi katika scenario moja ambayo mimi imenishangaza kidogo. Mchezaji amempiga mwamuzi, lakini katika kamati ushahidi hautoshi. Swali langu la kwanza Mchezaji hajaenda.
ambalo hajaenda kujitetea.
Swali langu la kwanza ambalo nimejiuliza, ripoti imeandikwa na nani?
Ndio na mimi nimeuliza.
Na wewe umeuliza. Swali langu la kwanza, ripoti imeandikwa na nani? Kama ripoti inaandikwa na mwamuzi ambaye anampa mechi Kamisa inafika kwa mwamuzi.
kamisa wa mchezo.
Kwa ina maana kama mwamuzi ameandika ripoti, umeshindwa kuamini ripoti ya mwamuzi, basi inawezekana kuna vitu vingine hapa vimefunikwa vingi sana katika hivi ambavyo tumevisikia leo.
Si ligi daraja la kwanza au umesahau?
Lakini ikoje? Ngoja nikwambie, unajua Pasco,
Chichini.
Ni FDL huku.
unajua yani unajua kamisa wa mchezo, kamishna wa mchezo, kuna matukio mengine yani kwa namna kwa sehemu anakokaa kamishna Na hizi mechi za ligi daraja la kwanza zilivyo, mpira unaweza ukaisha tayari watu washauvamia uwanja.
Sio rahisi hayaona.
Unajua ile. Sisi tuliona kuna mchezo wa Yanga na nani? Yanga na nani? Kirumba.
Kirumba.
Baada ya mpira kuisha tu dakika ile ile, yani watu wale washaingia uwanjani. Kwa viwanja kama hivyo vya huko mikoani, John Mwakangale hatujui, yani labda pengine tungeona structure ule uwanja, mazingira yalivyo. Sababu inawezekana ule muda ambao labda watu wanashangilia, kwa sababu hii mechi nakumbuka Boma alishinda. Mpira umeisha, ile watu ndio katika ile kuingia, labda mchezaji akaenda akampiga refa akijua kabisa hapa mimi kabisa
Na amesema hajapiga, amepigana. Kwa lolote linaweza likawa.
Wamepigana.
Mimi yani hiyo ya mchezaji kumpiga mwamuzi.
Cha muhimu yeye alitakuwa haja kujitetea.
Lakini
Hiyo ya mwamuzi. Hiyo ya kusema mwamuzi amepigwa, kwa sababu ina maana mwamuzi anaye kwenye ripoti yake nimepigwa na lazima Kwa sababu asingelalamikiwa tu hivi hivi bila, yani wasingemuita kwenye kamati.
Kumbe hakupigwa na mchezaji.
Lakini hapo ndio tunapokuja kusema kwamba Pasco, Tujaribu kutafuta namna ambayo ripoti za waamuzi na makamishna zisiwe kila kitu kwenye mpira. Tujaribu basi hata hizi mechi za ligi daraja la kwanza tupambane kwa gharama yote zianze kuoneshwa. Sababu kuna matukio mengine ligi kuu hayapo katika ripoti za waamuzi na makamishna, lakini tunayaona kwenye runinga Inatusaidia kidogo.
na vinaadhibiwa. Asante sana Charles. Bana, kabla hatujaleta msimamo, kasi ya Namungo na Geita kupanda ligi kuu inaonekana kuwatisha wengine au wengine 22.
Mimi kwangu Namungo ambaye hajapoteza mpaka sasa hivi. Namungo iwe nyumbani ugenini, wenyewe ni win-win situation tu, ni 3, 5, 6 uwanja huu hapo tumesikia.
3, 5.
Na ikitokea tu imejikwaa, nimepata suluhu. Naweza kukuta kama sijakosea suluhu mara mwisho alipata So na Njombe.
Songea.
Walipata Mbeya na Mbeya kwanza.
Na Mbeya kwanza, sare ya Sare ya 2-2.
2-2. 1-1. 1-1 Ndio Mbaraka alikosa penalty.
Si kwamba ilinyesha mvua. Si kwamba ilinyesha mvua na tena Mbaraka Yusuf alikosa penalty kwenye kikosi hicho. Lakini unaona kikosi chao
wamemwacha mtu alama 6.
Sioni sababu ya Namungo msimu ujao kutokuiona TPL.
Na 6.
Sioni. Lakini hapo katika hizo mechi ambazo amebakisha Namungo, sioni nafasi msimu ujao kuendelea kubaki hapo ligi daraja la kwanza.
Inaonekana Mbeya Kwanza na Njombe Mji ndo shughuli wanawakimbiza kimbiza kwenye kundi lao.
Unajua Pascal, advantage ya Namungo ni moja. Wakati yeye anashinda, wapinzani wanapoteza. Na hiki ni kitu ambacho yani katika vita kama hii ya kupanda unatakiwa utumie vizuri udhaifu wa
Chazi nakuja, nataka tujadiliane na kitu ambacho mtazamaji anakiangalia sasa hivi. Alowekewa alama ya kijani huyu anapanda kwenda ligi kuu moja kwa moja.
Ndio.
Hiyo inakwenda kama njano si njano, kijani sio kijani, hiyo ya chini yake hizo mbili, kwa maana Mbeya Kwanza na Njombe Mji. Hawa ni wale ambao watacheza ile playoff.
Ndio.
Hawa katikati wenye black wenyewe watabaki hapo hapo mpaka msimu ujao.
Ndio.
Lakini ukishuka kuanzia nafasi ya 10 pale Ashanti na Kiluvya na wenyewe watacheza playoff ya kushuka.
Ndio.
Alafu mwenye nyekundu kwa maana Dar City kama atamaliza hivyo yeye anashuka moja kwa moja. Kwa hiyo hizi rangi mtazamaji anapoziona azielewe kwa nini pale kijani hapa.
Kwa hiyo ina maana kuna uwezekano ligi daraja la, yani kwa mfano kuna uwezekano yani sasa hivi ligi daraja la kwanza zinaweza zikashuka timu tatu sasa.
Timu mbili.
Timu mbili.
Yaani Dar City na mwingine anaocheza hizo playoff hapo hivi.
Sasa yani maana yake timu mbili ya timu ya namba 10 na 11 zitacheza playoff na timu za ligi daraja la pili, si ndio, ambayo imeshika nafasi ya pili na ya tatu kwenye
kuna playoff ya ligi daraja la pili.
Ndio.
Yaani kuna wale ambao wanapanda daraja la kwanza moja kwa moja kama Ihefu. Wale wanaotakiwa kucheza playoff
ndio wanakutana na timu za ligi daraja la kwanza.
Na Ashanti na Kiluvya.
Lakini Okay.
kama watabaki hapo.
Kwa hiyo ina maana kila kundi zitashuka timu, yani possibility ya kushuka kwanza ni timu mbili na yani ina maana ni nne, zinaweza zikashuka timu nne.
Ukishacheza hapo Ashanti na Kiluvya, mshindi atacheza na mshindi wa kule daraja la pili.
Awali tuzungumza tangu ligi daraja kwanza imeanza mwaka huu, Dar City imepata ushindi wa kwanza.
Ndio, ni breaking news.
Ni breaking news kabisa, imepata ushindi wa kwanza Dar City.
16 wameshinda mechi.
Na nimeona kuna kikosi chao juzi nilikuwa naangalia angalia baadhi ya lineup yao niliiona. Mwalimu Jumanne ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Mwalimu Jumanne alikuwa kwenye kikosi cha Singida kama sikosei, Singida Chali.
Jumanne
Alimtoa center back Eliki Tamka beki yule ambaye alicheza mashindano ya under 20. Alimtoa kwenye nafasi ya center back namba 5 kwenda kumchezesha kama mshambuliaji namba 9. Yaani alifanya mabadiliko. Alimtoa full back akaenda kumchezesha kama winga, akamtoa winga akamrudisha kama full back. Striker Lazaro Tingisha ambaye alikuwa anacheza striker, siku alicheza kama center back na wakapata ushindi wa goli moja. Kwa nafikiri labda
Ni kama
Afrika anafanya vizuri.
Ni kama Afrika Lyon wanavyomtumia nani?
Mwasika.
Stefano Mwasika. Ambao watu walikuwa wanamjua Mwasika kama ni fullback ya kushoto. Lakini ndani ya Afrika Lyon anatumia kama striker.
Bana, twende kwenye kundi B sasa. Kundi B inaonekana Geita anapata changamoto kutoka kwa Pamba na Arusha United na Polisi Tanzania. Wao ndio wanaonekana kuwasumbua sana kwa sababu hawajaachana sana. Ukiangalia Polisi Tanzania ana alama 29, Arusha United ana alama 28. Chini yao yuko Pamba ana 26. Kwa hiyo yeye pamoja na Boma hazijaachana sana, na ukiangalia anayeongoza ni alama 4. Lakini Geita kwa ratiba ambayo itakuja hapa baadaye, Geita anakwenda kucheza na Pamba. Pamba yuko nyumbani Nyamagana, ambapo Pamba akishinda hiyo mechi anakuwa na 29 sawa sawa na Polisi Tanzania.
ndio
Na kwa mechi zilivyo sasa hivi karibu kila mtu anataka kushinda kwake.
Kabisa. Kama ile scenario ambayo tuko tunazungumza kwenye ligi ya mabingwa, ndio scenario ambayo tunakuja kuihamishia hapa katika ligi daraja ya kwanza. Lakini Pamba si timu ya kuibeza ingawa Geita anaongoza. Kwa sababu gani?
Tunaweza kusema katika mzunguko wa kwanza mwanzoni kabisa wa ligi daraja ya kwanza inaanza, miongoni mwa timu ambayo ilikuwa na matokeo mazuri mfululizo Pamba, ikafikia wakati paka kuweza kuongoza ligi. Sijajua hapa katikati walikumbwa na upepo gani.
Ngoja niongeze kitu hapo kwa Charles. Bana, nafasi ya pili kwa maana Polisi Tanzania na nafasi ya tatu kwa maana Arusha United wenyewe wamepishana alama moja. Mechi inayokuja kuchezwa ni Arusha United na Polisi Tanzania.
Hiyo ndio advantage ya Geita. Yaani hapo unajua nilikuwa nataka niongee. Geita anakwenda Nyamagana kucheza na Pamba. Pamba akishinda anakuwa na 29 ambazo bado hajamfikia Geita, anakuwa nyuma ya pointi 4. Yaani Geita anakuwa mbele ya Pamba kwa pointi 4. Lakini pale Polisi na Arusha lazima mmoja ataangusha pointi, iwe kwa sare au kwa kushinda.
Ushirika hapo.
Kama Arusha anashinda huo mchezo inakuwa ni faida zaidi kwa Geita hata kama akipoteza na Pamba. Kwa hiyo na moja ya sifa ambazo Tobi amezungumzia kwamba ni kushinda nyumbani, moja ya sifa ambazo zinambeba Geita. Geita anapata matokeo ugenini. Amechukua pointi Isamuyo,
Arusha.
Ndio.
amechukua pointi Arusha, pointi 6 katika uwanja mgumu kabisa Sheikh Amri Abeid pale mgeni anapoenda hasa kucheza na Arusha United sio kazi nyepesi. Kwa hiyo naona bado Geita ana advantage na hata huu mchezo unaokuja wa Pamba na Geita kwa sababu
Kinachoonekana Geita hatataka Polisi washinde kwa sababu ana mechi naye ushirika.
Ana mechi nayo ushirika Moshi
lakini mechi hiyo inachezwa raundi ya ipi?
Kwa maana Polisi Tanzania.
Yaani shida kubwa hiyo mechi inachezwa lini? Pasco, hiyo mechi inachezwa lini?
Mechi zimebaki 6 shehe.
Kwa sababu inawezekana hiyo mechi ikawa ni moja kabla ya ligi kuisha, afu tayari mtu kashafunga hesabu zake.
ambao tayari wako na uhakika.
Kwa sababu bado Polisi naye ana maeneo lazima aende.
Kwanza ashinde na Arusha United.
Kwa mahesabu ya grupu hili na scenario jinsi ilivyo,
Anaweza akapita mtu yoyote tu.
kuanzia Pamba, Arusha, Polisi Tanzania na Geita.
Hata Boma.
Hata Boma pia pale pia naona kuna nafasi yao kama ilivyo grupu la
Kwa sababu
Lakini pointi 7, yani gap la pointi 7 kati ya Boma na Geita silioni.
Simba. Mimi kuanzia nafasi ya
kwa daraja la kwanza Chazi, ujue daraja la kwanza inawezekana.
Kwa sababu yani shida kubwa Boma anaporomoka.
Hapo kwa michezo 6.
Yani shida kubwa ya Boma hana ile mwendelezo mzuri ambao alikuwa nao mwanzoni.
anaenda chini tangu ameondoka Mwaikimba, tuseme hapo
Yani sasa shida kubwa ya timu kama hizi, yani unajua ligi daraja la kwanza kama unakuwa unaanza yani at least uwe na ile consistency ya kushinda mfululizo.
Bwana Mkenge, rafiki yetu, ndugu yetu, tunakaa naye sana uwanjani na kwenye vijiwe vyetu vya soka, Muibu Kano, inaonekana mambo bado hayajamwendea vizuri tangu ameenda Boma.
Muibu bwana ana hali mbaya sana. Na hata katika dakika 90 ya wiki iliyopita tulikuwa naye hapa alilalamika kwamba kama mpira wenyewe ndo huu.
Naam. Alikuwa hajakutana na haya mambo eh.
Chechnya
Yeah, ujue of course Muibu ameishi katika hii dunia. Sio kama haijui. Lakini ameishi katika dunia ya ligi kuu ya fair ambapo pia hata Azam TV Mungu anajalia anaonyesha, ina maana hata kama mtu unadhulumiwa
Ya fair ile
Sio kiko kiasi hicho.
sio kata kiwango hiko.
watu wanaona aibu.
Yani mtu anadhulumu lakini anaangalia pembeni, ila huku sasa yani unadhulumiwa kiasi ambacho kuna, na ukiachana Muibu kuna kocha akati anahojiwa na John Kapipi yule. John Kapipi Tabora, akanasema yeye hataki kuzungumza, wewe umeona, muulize mwamuzi.
Tabora kule.
Haikuwa Tabora, ile ilikuwa Kigoma.
Kigoma.
Mashujaa na Pamba.
Yeah.
Muibu ndio ile mechi ambayo penalti inagonga nguzo juu, inadondokea, inarudi
inatoka.
Kipa akachukua mpira, refa kalala kati.
uwanjani, kipa akachukua mpira utenge, refa anakwambia
Twende kati.
Kati.
Na video nzuri ipo sasa.
Lakini pia kulikuwa na ile mechi kulikuwa na goli kwa kamera ambayo tuliiona.
Naona kwenye adhabu adhabu huko haijatajwa.
Kulikuwa na goli clear offside kabisa. Yaani ni clear goli la kwanza kabla ni clear offside kabisa.
la kwanza. Na hiyo timu Pasco, na hiyo timu sasa ambayo imefunga hayo mabao ndio timu ambayo ilikuwa nasema yenyewe kama marefa atakuwa fair itashinda.
Mwamuzi
Kwa basi wamekuwa fair. Ndio maana wameshinda. Twende tukaangalie, huu ndio msimamo wa kundi B, lakini kuna ratiba ya mechi zijazo ambapo klabu mbalimbali zinakwenda kukutana za ligi daraja la kwanza.
Yeah.
Na Kiluvya tutakuwa na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wanakuja hapo Mabatini, wakati Njombe Mji wenyewe watakuwa wanawakaribisha Mawenzi Market, wanakwenda Njombe.
Wanaokota.
Rea bwana, sijui tuombe dua, sijui tufanyaje, pamoja na kwamba wanacheza Bandari, lakini wenyewe watakutana na ili ni kundi B, ili ni kundi B. Tuanzie hapa kwenye kundi B ambapo Green Warriors na Transcamp wenyewe kwa wenyewe wanamalizana wenyewe kwa wenyewe bwana, na wataasisi zao hizo.
Wanamalizana pale. Ndio. Mgambo na Mashujaa pia wanamalizana, ndio.
Mashujaa na Mgambo ni wenyewe kwa wenyewe. Yaani wote hao ni wenyewe kwa wenyewe.
Wanamalizana
Wanaofuatilia ligi daraja la kwanza wanaelewa kwa nini nasema. Polisi Tanzania wanacheza na Arusha United ambapo ni nafasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo hapo ni moja kati ya mechi ngumu sana za weekend ambayo inaanza leo.
kabisa.
Alafu Boma na Dodoma, Dodoma sijui mara baada ya kuachana na Julio tuone watafanya nini kule John Mwakangale Kyela kwa Boma.
Arusha FC chama hili ndio hivyo tena, wanakaribisha Rhino na Pamba wanacheza na Geita. Nadhani mechi ya Pamba na Geita na mechi ya Polisi na Arusha United, hizi ndio mechi ngumu sana kwa wiki hii.
Polisi Arusha United ndio.
Bana, hata mechi ya Mgambo na Mashujaa, sababu watu wako chini kule, kama umefuatilia tofauti ya pointi kati yao sio na wote wanapambana sasa kumchomoa Julio Dodoma, kumshusha chini.
Kila mmoja anataka kukimbia kule.
Sababu kama Dodoma anapoteza na timu moja hapo kati ya Mani wale Mgambo anashinda, nadhani Mgambo sasa Mashujaa kama anashinda anaishusha Dodoma.
Aya, kundi A Kiluvya na Mbeya Kwanza nishasema, Njombe Mji na Mawenzi Market, Rea na Namungo, Mufindi na Dar City, Friend Rangers na Ashanti na Majimaji na Mlale. Hapa chini kuna dabi. Friend Rangers na Ashanti ni dabi. Alafu Majimaji na Mlale ni dabi.
Hiyo ni dabi.
Rea wanakutana na Namungo ambayo iko on fire.
Yaani ndio mechi nilikuwa naitazamia kwanza, au Namungo sasa hivi jinsi walivyo na matokeo ambayo wanayapata na basi jipya, wananchi wanazidi kuipa nguvu, wanakuja kucheza Dar es Salaam katika uwanja wa Bandari.
Na basi jipya.
Sioni kwa matokeo ya Rea FC kuweza kuwazuia Namungo, lakini unaweza kuwa na surprise kwa sababu Rea walichezaga msimu uliopita, walicheza FA, walicheza mechi dhidi ya Yanga. Tunaona Yanga walipata shida kabisa kupata matokeo katika dakika za jioni ya Mistambwe, kunaweza kuwa na matokeo ya kushangaza ndani yake.
Nataka nikuongezee tu kwa kumbukumbu kuweka sawa, kwa sababu sisi tunafuatilia sana ligi ya chini.
Ndio.
Kutoka daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza, kundi walilopanda Rea ndo alipanda Namungo, lakini Namungo alipanda kama best loser, maana alifungwa na Rea.
Ndio.
Na sasa sijui ndo kisasi kinakuja kulipwa pale.
Lakini tayari mzunguko wa kwanza alishafungwa Rea.
Lakini hii
Rea alifungwa mzunguko wa kwanza ndio.
Lakini mimi nimeona kuna mchezo kati ya Njombe na Mawenzi. Unajua hii mechi nyingine ambayo ni dabi ambayo haiongelewi
Haiongelewi kwa sababu mkoa umegawanywa.
yani ondoa mkoa kugawanya, Mawenzi ni ya Morogoro. Lakini ukiangalia kwenye msimamo ni mechi ambayo kama Njombe anampiga Mawenzi, maana yake anamkatisha tamaa ya kucheza playoff.
Playoff ndio.
Playoff na.
Na Mawenzi anapambana, kama anashinda maana yake anafufua matumaini ya kucheza playoff. Kwa sababu kama akishinda Mawenzi, akishinda Njombe, gap lake la pointi inakuwa takriban 7, pointi 7 au 8, pointi 7 au 6 na Njombe.
Playoff na.
Umeona?
Ana Njombe pale ana alama 27.
Njombe ana 27, Mawenzi ana pointi 24.
24 akishinda na yeye anakuwa na 27.
Maana yake kama anashinda tofauti inakuwa ni pointi 6. Kama anashinda Njombe. Lakini kama anashinda Mawenzi, maana yake anakuwa nyuma ya Njombe kwa pointi 1. Vita bado inakuwa inaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo inaweza ikawa ya shughuli.
Kwa kumalizia nusu dakika, ligi daraja la kwanza kwa namna unavyoona na mbilinge zake na mechi 6 tu zimebaki.
Kwa namna ninavyoona, kwanza naweza akasema mimi naangalia sana Namungo. Sioni nafasi ya Namungo kwa jinsi nilivyoiangalia kwa muda ambao nimepata kuiangalia, sioni ikiendelea kusalia ligi daraja ya kwanza kwa msimu. Nadhani ndio timu ya kwanza itakayokata tiketi kuweza kucheza TPL msimu ujao.
Hawezi kuwa na basi lile ukabaki ligi daraja la kwanza. Kaka, nusu dakika Abdullah Mkeyenge.
Mimi nadhani katika kipindi hichi kilichobaki ni TFF na bodi ya ligi kuongeza umakini.
Na TAKUKURU ongezea.
Nadhani TFF na bodi ya ligi kuongeza umakini katika michezo iliyobaki kwa sababu tunapoenda mwishoni mwa ligi hii tumeona misimu yote kuna vitu vingi sana vinaibuka.
Abduli, hiyo umesikia
Anaweza akapanda mtu nafasi ya 5.
Yeah.
PK sekunde kadhaa. Hiyo anaosema Abduli sawa, naungana nao, lakini haisaidii. Mtu kashamaliza mambo yake tangu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili yeye na yeye.
Hapa anamalizia jambo. Ndugu yangu wewe, mimi na wewe tuko ligi daraja la kwanza kitambo sana, tangu msimu uliopita. Sasa hivi mpaka media mbalimbali zinatoa misimamo na nini, najua tulipotoka. Nusu dakika yako kwa kumalizia.
Mimi ni ombi langu hizi mechi turuhusu zianze kuwa recorded. Zirekodiwe mechi za ligi daraja la kwanza kipindi ambacho zimefika. Ili kama kuna lolote linalotokea, yani watu media, yani vyombo vya habari vipewe nafasi ya kurekodi pasipo bugu za yoyote.
Watu waone.
Ili kama kuna lolote la kutokea watu waweze yani kujua, yani waone, Watanzania waone nini kinajiri katika ligi daraja la kwanza.
Shukrani sana. Ni dakika 90 ambazo tumemalizia na ligi daraja la kwanza. Nilikuwa na Charles Abel pamoja na Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian. Mimi ni Pasco Kabombe, ambapo kwa leo hii nimekamatia usukani hapa mara baada ya kupotea kwa wiki kama mbili kutokana na majukumu ya kikazi. Yote haya ni katika kujenga soka letu lizidi kukua kwa timu zinazotuwakilisha kwenye mechi za kimataifa, lakini pia kufanya vizuri kwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia shime huku chini kwa ligi daraja la kwanza na wenyewe wafanye vizuri, waje walete ushindani mkubwa kwenye ligi kuu. Mpaka wakati mwingine, Jumatatu nyingine tena saa 3:30 usiku. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama Azam Sports 2.